Tengeneza vipeperushi ambavyo baada ya ibada wale wote wanaoelekea Kisabi basi wabebe hivi vipeperushi.
Amina. Amen.
Na kuomba, nimeviita hapa nitoe tu rai kwamba ni makosa makubwa sana kuenda nacho na kukiweka kwenye begi yako bila kukigawa.
Amina. Amina. Kabisa.
Sasa ndio maana nimeviita hapa. Kuna hii haya hapa, kuna kubandika kwenye nguzo.
Amen.
Ukipewa chochote hakikisha unampatia mtu, kwa sababu kuna watu ambao tuliwahi kuwapa wakakaa navyo mpaka kwenye mabegi yao, kwenye mifuko yao.
Amina.
Sasa hivi hatujatengeneza mapambo, tumetengeneza ili watu wapate hiyo taarifa.
Amen.
Amen, amen. Kwa hiyo hakikisha unayepewa hichi uieneze hiyo injili, usije ukaenda kukiweka.
Amen. Amina.
Kwa ndio maana nimeviita hapa.
Kabisa.
Kuna watu unawapa wanakuja wanapokea, lakini hawafanyi kama walivyopokea. Kwa hiyo ukipokea hiki hakikisha kwamba kinamfikia mtu.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Mama Glory, karibu kwa ajili ya ushuhuda, tusikie kile Mungu ambacho amefanya kwenye maisha yako.
Amina.
Karibu chap chap, tuingie katika neno la Mungu siku ya leo. Karibu sana. Patie mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Nimesimama kumshukuru Mungu kwa jambo ambalo niliandika kwenye mahitaji ya mwaka juzi 2023.
Yes. Ndio. Yes.
Niliandika mahitaji mengi, lakini nilikuwa na hitaji moja ambalo lilikuwa linaniumiza sana moyo wangu. Kuna ndugu zangu watatu wa kiume hawajaokoka, alafu ni watoto wa mchungaji.
Ndio. Mm.
Kweli kweli likiniuma sana.
Mm.
Lakini mwaka jana mwezi wa 11 kakaangu mkubwa alikuja kunitembelea.
Mm-hmm.
Nilivyosikia anaongea na shemeji kwamba anakuja shemeji, nikamwambia Mungu, kakaangu anavyokuja kikanyaga malango ya nyumba yangu, badilisha historia ya maisha yake.
Yes. Yes.
Alivyokuja nikatarajia kwamba nitakanyaga naye hapa, lakini sijakaa naye sana, akaondoka akaenda sehemu moja inaitwa Msua. Lakini huko huko Mungu akajitukuza, akakutana na mtu akamhubiria neno la Mungu, akaanza kwenda kanisani.
Yes. Yes.
Alikuwa na miaka mingi sana. Nakumbuka mimi nikiwa na umri kama mwanangu Glory, kakaangu naye akiwa anasoma shule ya msingi, haendi kanisani. Mpaka sasa ni mtu mzima na watoto. Ndio Mungu amekutana naye mwaka jana, amembadilisha.
Yes. Amen.
Alivyorudi kule Msua, alivyokuja huko kwangu akaniambia, dada, nataka nibadilike. Nikiokoka nataka nibadilike moja kwa moja.
Mm.
Sitaki kwenda mbele na kurudi nyuma, nataka niamue niokoke.
Yes.
Kuna kipindi binti yake alikuwa anaumwa, lakini anakuambia mwanangu alikuwa anaumwa, mimi mtoto akiombewa eti natoka nje. Si maajabu ya dada? Nikamwambia ni kweli kaka, okoka ili mtoto wako aweze kulindwa akiwa kule shuleni. Kwa kweli sasa namshukuru Mungu.
Amen.
Niliuliza habari zake kwa baba kwamba anaweza akaenda huko Mlandizi, lakini akiwa Tanga akabadilika.
Yes.
Nikamuulizia baba, baba akaniambia kaka yako mwanangu sasa hivi amebadilika, anaenda kanisani ibada zote, sio Jumapili tu, ibada zote anahudhuria.
Anaendelea vizuri. Yes. Yes. Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa jambo hilo.
Amen.
Naamini yeye wa kwanza, yeye mkubwa ametangulia, wale wawili waliobaki watafuatia.
Mm.
Lakini pia nakushukuru baba, kwa maana tumeandika haya mahitaji, hujaweka tu, ulikuwa ukiyaombea. Mungu azidi kukuinua baba, azidi kukupa mafunuo, azidi kukupa hekima na moyo wa kutuombea.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Amen. Mtu akimwamini Yesu mbinguni ni furaha kubwa.
Yes. Amen.
Mtu akimwamini tu Yesu mbinguni furaha kubwa.
Kabisa.
Halafu tunaamini kule Kisabi watamwamini Yesu. Wangapi mnaamini hicho?
Yes. Amina.
Mungu atawagusa.
Yes.
Amen. Tutapanda mbegu na mbegu yenyewe itakuwa.
Inaota.
Sasa nataka tuingie katika neno la Mungu siku ya leo.
Yes.
Mwambie mwenzako ni saa ya kukusanya mawe na kurusha mawe.
Ni
Yes. Na nilikuwa nafundisha toka Jumapili, nifundisha imani ya kumwamini Mungu halafu na imani ya kupata vitu kwa Mungu. Mnakumbuka vizuri?
Amina.
Yes. Na nikafundisha tena Jumanne.
Yes.
Nikafundisha tena Jumanne habari hizo hizo. Kwa nini nimefundisha hizi habari?
Yes.
Nimefundisha hizi habari kwa sababu Roho wa Bwana amenisukuma sana kufundisha hicho kitu.
Amen. Yes.
Kwa sababu hasa Wakristo wote wanatakiwa wafikie utimilifu.
Amina. Yes.
Hebu sema utimilifu.
Utimilifu.
Imani ya kumwamini Mungu na imani ya kupokea vitu kwa Bwana.
Yes. Amina.
Tukajifunza juzi kwamba hivi ni vitu viwili tofauti kabisa.
Kabisa.
Kumwamini Mungu ni jambo la kwanza, lakini kuwa na imani ya kupata vitu kutoka kwa huyo Mungu ni jambo la pili.
Yes. Mm. Yes. Amina.
Na imani ina sheria zake za kuatamia mpaka ifikie manufaa yake.
Mm. Yes.
Nataka niendelee leo hapo, kwa sababu hichi kitu takiwa kila Mkristo ajue.
Mm. Yes. Amina.
Na naamini kabisa kwamba tunaenda kwenye mabadiliko yasiyo ya kawaida.
Mm. Yes.
Wangapi wanamwamini Yesu?
Amina.
Wangapi wanaamini kupokea kutoka kwa Bwana?
Hapo. Yes.
Nianze na andiko moja ambalo napenda kulitumia.
Yes.
Kitabu kile cha Torati 28.
Yes.
Nataka nifundishe, nitembee hapa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, na Roho wa Bwana atupe akili na ufahamu, lakini pia leo awafungue waliofungwa na awaponye walio wagonjwa. Amen.
Amen.
Torati 28 mstari wa kwanza anasema itakuwa
Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
ndiyo. Endelea. Usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Yes.
Endelea.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na wa mifugo na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako.
Naomba tu uachie hapo. Hizo baraka ni nyingi sana mpaka huko chini.
Yes. Mm.
Wangapi mkisoma hii Torati inawafurahisha?
Hapo. Yes.
Ukisoma inafurahisha sana.
Mm, sana.
Mpaka unaona, mpaka kule chini hivi, nami nitawafanya adui wainukao juu yako pigwa mbele yako.
Yes. Mm.
Halafu anasema tena, watakujia kwa njia moja, ila watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Yes. Saba. Yes.
Ametiririsha ahadi kibao.
Mm. Mm.
Na ndio maana kwenye Biblia pia, wacha niweke gepo hapa kidogo.
Yes. Amen.
Baada ya kusema ahadi kibao nikasikia hichi.
Mm.
Na ndio maana mtu akiomba akisema Baba ninaomba unibariki, Baba ninaomba uniinue, Baba naomba unibariki, hawezi pata.
Yes. Amen. Mm. Mm. Amen. Hapo.
Kwa sababu Biblia ina ahadi zaidi ya elfu hata 20.
Yes. Mm.
Ina hizo ahadi.
Yes.
Ina ahadi ya baraka hizo, hapana, kama zaidi ya 5,000.
Yes. Amen.
Imeahidi hichi, imeahidi hichi, imeahidi hichi kwa yoyote anayemwamini.
Mm. Yes.
Ndio maana mtu akisema tu Baba naomba unibariki, hiyo baraka haiwezi kuja mpaka aiainishe, kwa sababu ni nyingi sana.
Yes. Mm. Amina. Yeah.
Mpaka aiainishe anahitaji baraka aina gani?
Yes. Amen.
Anahitaji baraka ya uzao, anahitaji baraka ya mifugo, anahitaji baraka ya elimu, anahitaji baraka ya huduma.
Yes. Yes. Yes.
Lazima uainishe.
Mm. Yes.
Yoyote akiomba tu akisema Baba ninaomba unibariki, Baba niinue, Baba nifanikishe, haitokei.
Amina. Mm. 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 Hapo.
Kwa sababu imani ina mambo mengi ambayo nataka nikuzungumza leo kwa dakika chache, na kwa mkono wa Bwana Yesu utaelewa.
Yes. Amen.
Na ndio maana nataka kufundisha sana mtembeo huu wa kuwa na imani ya kupata kutoka kwa yeye uliyemwamini.
Mm. Yes. Amen. Amen.
Kwa sababu kumwamini jambo la kwanza, lakini kupata kitu kutoka kwake ni jambo la pili.
Yes. Amina.
Sasa nimesoma hiyo Torati makusudi haya.
Yes. Amen.
Anasema itakuwa utakaposikia sauti.
Mm.
Na juzi nimeeleza kwa kina sana Jumanne juu ya jambo hili hapa, kwamba ameandika kwamba itakapokuwa utakaposikia sauti, ila hajatueleza tunasikia kivipi.
Yes. Amen. Yes. Amen. Hapo.
Alituambia tu tukisikia sauti yake, na hizo baraka haziji mpaka utakaposikia.
Mm. Yes. Amina. Yes. Mm.
How mtasikiaje?
Mm. Hapo.
Maana hapo ndio kwenye ishu nzito kuliko hizo baraka.
Yes. Amina.
Ishu nzito iko hapo, itakuwa utakaposikia.
Mm. Yes.
Sawa?
Mm.
Lakini wengi wakisoma wanafurahia, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa mjini, kapu lako, chombo chako ndio unga.
Amen. Yes. Yes.
Anasema oh haleluya, oh haleluya.
Mm. Mm. Mm.
Ila ishu iko mstari wa kwanza, utakaposikia.
Yes. Amen. Mm.
Utakaposikia.
Mm.
Nasikiaje?
Hapo. Yes.
Nasikiaje sasa? Maana hajatueleza formula kwamba hivi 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 ndio usikie.
Mm. Mm.
Hasa utakaposikia.
Yes. Amen.
Hebu sema imani ya kupokea.
Imani ya kupokea.
Leo ndani nizungumzie imani ya kupokea.
Yes.
Juzi nimeongea kitu nikasema hivi, naomba unisikize vizuri sana, tuondokane na changamoto baadhi ya mambo.
Yes. Amen. Mm.
Nikasema hivi, roho ya mwanadamu, nataka hii kweli izame kwenye moyo wa mtu.
Yes. Amina. Yes, roho.
Roho ya mwanadamu, sio roho ya Mungu.
Amen. Yes, ya mwanadamu.
Roho ya mwanadamu.
Amina.
Kuna roho ya mwanadamu, kuna roho ya Mungu, kuna roho ya Ibilisi.
Amina. Yes.
Ziko tatu.
Yes.
Ili roho ya mwanadamu ipige matukio, mpaka iungwe na roho fulani.
Amen. Yes. Amina.
Aidha ya Mungu au ya Ibilisi.
Amina. Yes.
Mtu kama hajaungwa na roho yoyote,
Amen.
hawezi fanya tukio lolote.
Ni mwanadamu.
Hawezi ona chochote.
Yes.
Huyo anaitwa mwanadamu.
Yes.
Akiungwa anakuwa kiumbe.
Amina.
Sasa roho ya Mungu au Roho Mtakatifu.
Yes. Yes.
Roho Mtakatifu anapokuja kwa mtu, hakai kwenye akili.
Yes.
Hakai kwenye nafsi.
Hapana.
Yeye moja kwa moja anaenda anaingia kwenye roho ya mtu.
Yes.
Naomba mnisikize hii kweli ya Kristo. Anaingia kwenye roho ya mtu.
Amina.
Yaani anaingia kwenye roho ya mwanadamu.
Yes.
Washauri wote wa mchungaji kaeni viti vya mbele.
Yes. Chap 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 chap.
Chap chap.
Yes.
Na viongozi wa kanisa mkija, safu za mbele za viongozi.
Yes.
Roho ya mwanadamu ina Roho Mtakatifu akija kwa mtu.
Yes.
Hapo ujue, kumbuka nataka kufundisha namna ya kupokea kutoka kwa Mungu.
Amen. Yes.
Kwa sababu wengi wamemwamini Mungu ila hawawezi pokea.
Amen.
Ingawa wanamwamini kinagadaga, wanasema namwamini Bwana.
Yes.
Namwamini. Ila hawezi pokea.
Amen.
Kwa nini? Imani alionayo ni ya kwanza ya kumwamini Mungu.
Yes. Amen.
Ila hana imani ya pili ya kupokea. Naomba mnisikize ili uelewe imani ya kupokea.
Yes.
Sasa Roho Mtakatifu akija kwenye maisha ya mtu,
Amen.
kwanza akija mtu hajui amekuja.
Amen.
Unless mtu atakapokuwa anajifua katika Mungu, anaweza kaona udhihirisho wa kunena kwa lugha.
Yes. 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 Yes.
Wa kupata neno la maarifa.
Amen.
Okay, neno la maarifa haihitaji kwamba mtu ajifue, lakini nataka nizungumze hichi hapa mtu anielewe.
Yes.
Kutokunena kwa lugha hakumaanishi mtu hana Roho Mtakatifu.
Yes. Amina.
Ila ni sawa na kunywa maji kidogo. Ukinywa maji kidogo, unayo maji.
Yes. Amen.
Ila haujajazwa. Ila unaweza ukanywa ndoo nzima, ukajaa.
Yes. Amen.
Sasa ni kipimo ambacho uko nacho cha maji uliokunywa.
Yes.
Kadhalika mtu akimwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wake, Roho ya Mungu au Roho Mtakatifu anakuja moja kwa moja, anaingia ndani ya mtu.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Sasa akiingia ndani ya mtu, anaweza asidhihirike
Yes.
kwa kunena kwa lugha, kwa mambo fulani fulani asidhihirike.
Amen. Yes.
Kutokudhihirika haimaanishi hayumo.
Amen. Hapana.
Kwa sababu mimi ninaweza kufanya mambo sijawahi kunena kwa lugha. Kabla sijui kunena kwa lugha wala sielewi.
Yes.
Nilikuwa napiga matukio.
Amen.
Na sineni kwa lugha. Lakini nikipiga matukio yanapigika.
Yes.
Kwa nini? Roho yangu imeungwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa sababu yoyote asiye na Roho wa Mungu hawezi piga tukio.
Yes. Amina.
Mpaka roho iungwe na roho nyingine ndio iweze kufanya tukio.
Yes. Amina.
Hiyo ilikuja kutokea kunena kwa lugha baadaye, baada ya kujifua katika Mungu, kunywa maji ya kutosha, kunywa maji ya kutosha.
Yes.
Yaani ni kama kunywa sasa, kiasi kuna kunywa, kiasi kuna kunywa, unajazwa sasa.
Yes. Yes. Yes.
Unaanza kufurika sasa.
Amen.
Hiyo inategemea na unywaji. Ndio uanze kunena kwa lugha, uanze kutabiri, kwa sababu yoyote anayenena anaweza kutabiri.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Sasa kwa sababu roho ya Mungu ikija, inaingia kwenye roho ya mtu.
Yes.
Inakaa ndani ya roho ya mtu.
Yes.
Sasa huyo roho wa Mungu akiongea, haongei na akili, haongei na ufahamu wako, ataongea na roho yako.
Yes. Amen.
Roho yako italeta wazo.
Yes. Amen.
Hilo wazo limetoka ndani ya roho.
Amen.
Ndio maana juzi nikasema kila Mkristo anatakiwa kuiweka roho yake sehemu ya usalama, maana ndio iwezao kutoa sauti ya mwelekeo wa maisha.
Yes. Amen. Yes. Amina.
Kumbuka nataka kufundisha namna ya kupokea jibu.
Yes. Amen.
Kwa hapa nakuleta, mimi ni mwalimu nakuleta leta ili nikulete kwenye kakapu kazuri uelewe.
Yes, kabisa.
Tuko sawa eh?
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu anapoongea anaongea na roho ya mtu.
Yes.
Roho ya mtu inaleta mawazo. Na nikasema juzi, Kamwe Ibilisi hawezi kuambia funga.
Amen. Yes. Hawezi.
Kamwe Ibilisi hawezi kuambia toa.
Hakuna.
Kamwe Ibilisi hawezi kuambia nenda kanisani.
Hakuna.
Hawezi.
Yes.
Atakukumbusha mambo ya kale. Anakukumbusha wapi? Mawazo.
Kabisa.
Anakukumbusha kwenye nini? Kwenye mawazo.
Yes.
Kumbuka ile issue. Kumbuka ile, kumbuka na ile. Na kadhalika. Njia hiyo ndiyo Roho wa Mungu anayotumia kuongea na wana wa Mungu.
Yes. Amen.
Yoyote unayenisikia, unasikia sauti ya Mungu.
Yes. Yes.
Kila aliyeko hapa anayenisikia ana uwezo wa kusikia sauti ya Mungu.
Yes. Yes.
Ila kinachofanya asione matukio ni kwa sababu hana uhakika ni sauti ya Mungu au ya shetani au yangu. Leo nitakuelewesha vizuri na mistake nyingi zitaisha.
Yes. Amen.
Tutatembea kwenye barabara ya kupokea majibu kutoka kwa Baba yetu.
Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu sasa. Yes.
Narudi kwenye Torati, asema itakapokuwa utakaposikia sauti, ukisikia sauti.
Yes.
Watu wa kale wote hawajawahi kuwa na Biblia
Amen. Kabisa.
kabisa, hawajawahi kuwa na Biblia.
Yes.
Ila walikuwa na uwezo wa kusikia sauti. Wanasikiaje sauti? Kwenye Agano la Kale ndio maana utaona
Yes.
manabii, makuhani na wafalme ndio peke yake waliokuwa wanatiwa mafuta, na mafuta hayo yalikuwa yanaashiria Roho Mtakatifu.
Yes. Amen. Yes.
Na yoyote aliyewekewa nembo ya hayo mafuta, ilikuwa kuna wakati Roho wa Mungu anakuja huu, akija anaangalia ni wapi kwenye mafuta, anaenda humo, anaingia, anaongea, anatabiri, akimaliza anachomoka, anarudi mbinguni.
Yes. Yes. Amen.
Ndio unasema kwamba neno la Bwana likanijia.
Amen.
Kwa nini? Roho ya Mungu imeingia na haingii kwa yoyote.
Yes.
Ilikuwa inaangalia aliyepakwa mafuta, mwenye hiyo alama,
Amen. Yes.
anaingia Roho Mtakatifu, anaongea, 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 akimaliza fyu, anachomoka, anarudi mbinguni.
Yes. Amen. Amen.
Ndio anasema neno la Bwana likanijia. Leo tuko kizazi bora sana, maana tunaishi naye wakati wote. Tunalala naye, tunaamka naye, tunakula naye, tunaishi naye, vyote tuko naye.
Makofi na vigelegele sasa.
Hakai na kuondoka.
Yes. Hey.
Hao sasa walienee wakati wote.
Amen.
Wakati hapo mwanzo alikuwa anaongea tu anaondoka.
Yes.
Wale waliokuwa wanapewa tu kapati fulani walikuwa wanafanya bora kuliko wanaokaa naye sasa leo.
Hapo, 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 hapo.
Hiyo ndio maajabu.
Hey.
Yaani ambao wako naye muda wote wanahangaika sana.
Yes.
Wale ambao walikuwa tu anakuja tu anaongea kidogo na anaondoka walipatia sana.
Maajabu.
Sababu ni hii ifuatayo.
Yes.
Amen, amen.
Amen.
Juzi
Yes. Yes.
kuna mama mmoja alikuja hapa akashuhudia jambo fulani.
Yes.
Sasa juzi ananipigia simu asubuhi sana na mapema.
Yes. Yes.
Wakati anapigia simu, nilivyoiona ile simu naipokea.
Yes.
Unajua Roho wa Mungu tuko naye tu wakati wote.
Amina.
Wakati nipokea ile simu naongea tu hivi.
Yes.
Halo, Akaeleza, nikamwambia mama subiri basi mama. Nikaanza kumueleza mambo kama tumelala wote. Akaniambia mchungaji, naomba ukashone suti, nikushonee suti maana hili jambo ni la ajabu sana kama tumelala wote.
Yes. Yes.
Lakini ameshindwa tu kuelewa kwamba na yeye anaweza hicho, ila tu hajui.
Aya. Hey. Yes.
Kwa sababu nitakueleza leo kitu
Yes.
namna ya kuelewa.
Amen.
Kwa sababu hautasikia sauti kama hii. Kwa mfano mimi nikiongea habari zako West, sio kama nimekusikia hivi, ila nimekusikia kwenye roho yangu.
Yes. Amen.
Ndio maana Biblia inasema ni nani ajue mambo ya mtu ila roho iliyo ndani ya mtu.
Yes.
Na juzi nikasema roho ya mtu ni upepo, mahali popote ipo.
Yes. Amen.
Kwa maana hiyo ninaweza kwenda kwa West nikajua ya West, kwa sababu West na mimi ni kitu kimoja.
Yes. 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 Amina.
Mungu akapuliza pumzi ya uhai,
Yes.
wote pumzi ni moja.
Amina.
Sasa namna gani ya kuanza kuelewa? Kama unaweza kusikia roho yako, unaweza kusikia roho ya West.
Amen. Hey. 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 Yes.
Sasa roho ya Mungu sasa, roho ya Mungu sasa inapoongea ndani yako inaleta mawazo kwenye, ndio maana nishawafundisha kulinda mambo makuu mangapi?
Yes. Amen. Yes. Matatu.
Mambo makuu mangapi?
Yes.
Wangapi wanakumbuka? La kwanza moyo wa kwanza, la pili ufahamu, la tatu kinywa. Yes, full stop.
Yes.
Yani hiyo ndio engine ya kubeba Boeing 7. Hiyo ndio engine. Kulinda ufahamu, kulinda kinywa, kulinda moyo.
Yes. Yes.
Ndio nasema linda moyo wako na ufahamu wako.
Amen. Yes, kuliko yote.
Kwenye kitabu cha Wakorinto unaitwa utu wa ndani.
Yes.
Paulo anaandika kabla saikolojia haijaja, Paulo alishagundua vitu vya ajabu sana.
Yes.
Anaandika habari za utu wa ndani.
Amen.
Ufahamu, utu wa ndani. Ambao sasa roho ya Mungu ikiongea na roho yako.
Yes.
Maeneo haya matatu lazima yahusike.
Amen.
Ufahamu, moyo, na kinywa.
Yes. Yes.
Sasa sikiliza. Nimetangulia kusema. Anasema utakaposikia.
Yes.
Nasikiaje? Nikasema wote mnaonisikia leo mnasikia sauti ya Mungu wote.
Yes.
Hakuna asiyesikia hata mmoja.
Amen.
Okay, West unafanyaga huduma shuleni. Kuna matukio unanishuhudiaga. Kwani wewe unasikiaga Mungu akwambia huyo ana 1 2 3, unasikiaga? Okay, nikupe mfano mmoja. Siku moja nikamuita West na Joshua.
Yes.
Na wengine na Juli. Nikamsimamisha mtu mwenye shida. Mimi naangalia hivi naona ana matatizo na mapepo. Nikamuita Juli, nikamuita Joshua, nafikiri na West.
Yes. Yes. Yes.
Nikamwambia kamuombeni yule bwana pale. Kafanyeni maombi. Juli akaja akafanya maombi, hakuna kilichotokea. Si na Joshua hakuna kilichotokea. West akaja akafanya maombi. Unajua alisemaje?
Yes.
Ulisema roho gani? Ulisema ewe roho ya nini? Kwani ulisikia shangazi? Ulijua ni shangazi?
Hapo.
Ulifeel. Sasa Wakristo wote takiwa wawe hivyo.
Yes. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Wakristo wote. Okay, sometimes, na ndio maana kuna aina tatu za maono na aina tatu za sauti.
Yes.
Kuna maono yale ya level ambayo unaongea na mtu, taarifa zake zinakuja kichwa chake mwenyewe.
Yes.
Unaongea kwa kusoma. Na kuna mambo ambayo unasikia kwa ushuhuda wa ndani.
Yes.
Na ndio maana mtu anaweza kaongea kitu kimeenda sawa, lakini akafika mbele akakosea kitu, lakini sio kwamba alikuwa haendi sawa.
Yes.
Anaongea lakini akafika hapo mbele akaongea kitu ambacho kama sio kweli fulani hivi.
Yes.
Yaani hagusi kule ambako upo. Sio kwamba ni uongo, ila kwa sababu huyu ameshuhudiwa kwa ushuhuda wa ndani.
Amen. Yes.
Tofauti na prophecy ya blackboard juu ya kichwa ama juu ya kifua ambacho mtu anasoma details zote.
Amen. Yes.
Sasa hiyo ushuhuda wa ndani hiyo ni kwa Kristo wote. Hii ya blackboard hii ni level ambayo kila mmoja atakiwa ajiingize kwenye huo ulimwengu.
Yes. Amen.
Halo wa Kristo.
Amen.
Halo wa Kristo.
Amen.
Sasa nisikilize.
Yes.
Ili sasa mtu aweze kupokea, awe na imani ya kupokea kwa Mungu. Mungu akamtokea Ibrahimu. Akamwambia Ibrahimu, toka kwenye nchi yako nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha, bila kumuonyesha.
Yes. Amina.
Ibrahimu akatoka. Hiyo inaitwa imani ya kupokea kutoka kwa Mungu.
Yes.
Jambo la kwanza, Mungu alimwamini Ibrahimu alimwamini Mungu. Lakini jambo la pili akaambiwa toka nenda mpaka nchi nitakayokuambia. Akachukua hatua ya imani akatoka.
Yes.
Anaenda ila haelewi anakokwenda, akaenda. Alipofika mahali akaambiwa angalia kule, nitakupeleka mpaka pale.
Yes.
Akapaona, akafika pale. Wakakaa. Siku nyingine Mungu anataka Ibrahimu apokee vitu kutoka kwake. Akamwambia Ibrahimu, nitolee Isaka.
Yes. Yes.
Unaniamini? Nilikutoa ule wa Wakaldayo.
Amina.
Sasa hapa na kwenyewe nataka nikufanyie jambo. Sasa nitolee.
Yes.
Jambo la kwanza Ibrahimu alisikia. Nanielewa?
Amen.
Alisikia mtoe nani? Isaka.
Isaka.
Alisikia. Jambo la pili, akachukua hatua ya matendo kumtoa Isaka.
Yes. Yes.
Ndio maana sometime watu wengi sio kwamba wasikii, wanasikia ila wanajizima data.
Yes, kabisa.
Mnanielewa eh?
Amen.
Sio kwamba watu wasikii, wanasikia kabisa ila wanajizima ufahamu.
Yes.
Aidha wanajizima au hawajui.
Amen.
Leo nakuelewesha.
Yes.
Na hapo watu wote sasa. Juzi tumeenda Tanga na mdogo wangu Yohana.
Yes.
Wakati tuko kwenye gari, akaja mtu mmoja stand.
Yes. Yes.
Akawa anatuongelesha vitu. Wakati hivyo vitu anavyoongelesha anatudanganya.
Yes.
Sasa anajua kwamba anaongea na nani?
Amen.
Anatudanganya. Anatuambia hivi, hapa hamna gari yoyote saizi.
Yes.
Cha kufanya hapa ninyi leteni hizo fedha niwatafutie gari ninalojua mimi.
Yes. Yes.
Roho yangu ikaniambia
Yes.
anakudanganya. Mimi nikarudi nyuma kidogo.
Yes.
Mdogo wangu akanifuata akasema anatudanganya.
Yes. Aya. Hey! Makofi na vigelegele. Yes.
Yaani mimi nikasema anatudanganya, nimerudi nyuma. Naye kapiga akasema anatudanganya.
Yes.
Ndio maana mimi nawazaga hivi, kumdanganya Mkristo wa kweli ufanye kazi.
Amen. Yes.
Na ufanye kazi kweli.
Amen.
Na uongo wako upangilie vizuri, sababu anaweza kuongea na kusikiliza.
Yes.
Ukijafika mwisho ashajua mwisho wako.
Amen.
Kwa nini? Sisi tuna roho ya Mungu na roho yako na yangu ni kitu kimoja, ni upepo. Kwa hiyo unaweza kasense wataka kuongea nini.
Yes. Amen.
Sasa Mungu akamwambia Ibrahimu, nenda. Sasa kumbuka nazungumza imani ya kupokea.
Yes.
Aliposikia akachukua hatua akaenda au akamtoa, ndio mtiririko wa baraka unatokea.
Amen. Yes. Yes.
Ndio maana juzi nikasema wako watu wengi Mungu aliowaita.
Yes.
Wengine anawaita kwenye maombi na kuambia unasikia msukumo, nataka nifunge siku 14.
Yes.
Ila wewe baada ya kusikia huo msukumo unasema na mizigo ya watu, kesho nitakuwa niko busy sana, ngoja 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 nitafanya kesho kutwa.
Yes. Yes.
Unasema leo niko busy, ngoja leo nisifunge, nitafanya kesho kutwa.
Yes.
Umesikia? Na ndio maana unajijibu.
Amen.
Okay, wangapi waliokusikia msukumo wa mambo kama hayo wakaahirisha? Nyosha mkono juu. Umesikia msukumo kama ukaahirisha.
Yes.
Sasa unafikiri Mungu haongei na wewe? Unafikiri shetani anaweza akakutuma kufunga? Sasa mimi nawaeleza njia ya kweli.
Yes.
Hivyo mnavyosikia na mimi nasikia.
Yes.
Hivyo mnavyosikia kwa ushuhuda wa ndani, mnavyosikia wazo na mimi nasikia.
Amen.
Na nikisikia na nawaeleza kitu cha kweli, nikisikia nikiingiza tendo, jambo limetokea.
Yes. Amen.
Nikisikia nikibaki pale, kumetulia kimya, hakuna kitakachotokea mpaka utie tendo.
Yes. Yes.
Ndio ile imani inaleta manufaa. Sasa unasikia, anza kufunga kuanzia wiki ijayo siku 7.
Yes.
Mungu anajua kwamba kwa nini ufunge siku 7.
Amen. Yes.
Kinachotakiwa ni kimoja tu, ni utii wa kutii, huo msukumo wa kuomba.
Amen.
Unafunga. Ukimaliza mfungo, zala mental.
Yes. Amina. Yes.
Lakini wengi wanaahirisha. Wanasema ngoja ngoja niko busy. Halafu juzi nikasema wakiahirisha tayari wanajialika wao wenyewe, ndio maana hawapati.
Yes.
Anasema naona wiki hii mishemishe hamna mishemishe, nitaingia mfungo.
Yes.
Kwa nini anapiga sababu wiki hii? Kwani wiki na movement naenda mjini, nitaenda mpaka Mbeya, ngoja nisifunge. Kwa nini?
Yes.
Ili nikiwa comfortable zone, afu niingie mfungo.
Yes. Yes.
Anajialika yeye kwenye mfungo, ameshindwa kutii wito walioalikwa kwenye mfungo.
Amen.
Kwa sababu Biblia inasema kila jambo lina wakati.
Yes.
Ule wakati akiwa uingie kwenye mfungo, wewe uko bize.
Hapo.
Ule wakati akiwa utoe, unasema leo hii hapa hii, leo naona pale nyumbani hamkaa hamna, ngoja nitatoa wiki ijayo, unitia mfukoni. Wiki ijayo unajialika wewe. Na ndio maana sasa watu hawapati, wanaenda tofauti na Mungu anavyotaka.
Yes. Amen. Amen. Yes. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Maajabu niliyoyashangaa, niliwashuhudia kitu, sio vizuri kuongea, lakini acha nizungumze sababu hii nikusaidie.
Yes. Amen. Yes.
Wiki iliyopita
Amen.
sadaka zilipotolewa hapa, wakati na kwenda nilikushuhudia, Mungu akaniambia hizo wapatie watu, nikabakiwa na elfu
Yes. Yeah. Yes. Moja.
nikawapa, kwa sababu nishamzoea, nishaelewa anavyoongea.
Yes. Yes.
Hilo ni jambo gumu.
Amen.
Wakati nimetoa nikasikia furaha, lakini sijui kwamba what is going on, kitu gani kinachoendelea.
Yes. Yes.
Kesho kutwa yake maajabu yaliyofanyika ni makubwa kuliko maelezo.
Yes. Yes.
Kuna kitu kimoja kwa Wakristo,
Amen.
ukisikia wazo la kiungu ndani, yani hiyo afe jini abaki mganga, utakiwa ulitekeleze, kwa sababu muujiza wowote hauko kwenye mihemko ya maombi.
Yes. Yes. Amen.
Muujiza wowote uko kwenye kusikia na kuweka tendo.
Yes. Amen.
Na ndio maana utaona Mungu alipotokea watu wake mara kwa mara, aliongea na wakatenda na matukio yakatokea.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amina.
Pale alipoongea, watu waliposhindwa kutenda, matukio hamna.
Yes.
Kadhalika imani ya kupokea, hii imani inahitaji sana kusikia Mungu ndani, kusikia ushuhuda wa ndani.
Yes. Yes.
Nilikuwa naongea na mtu mmoja sio stani, nikasema kwa mfano, unaweza ukawa hapo umekaa na ubili hivi, ukasikia tu Mnunulie mchungaji maji ya 500.
Yes.
Ni mfano tu. Sikuja kutuma maji.
Yes. Amen.
Maji ya 500.
Mm.
Sasa wewe unawaza sasa maji ya 500. Lakini hako kaelekezo kabeba muujiza mkubwa, kwa sababu Mungu anachotaka si vingi, anataka utii kwanza.
Yes. Mm. Yes.
Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa na Mungu?
Amen.
Unaweza kukaa kanisani namna hii, unamwangalia Elia hivi, unasikia nakwambia mfanyie Elia 1 2 3.
Yes.
Kumbe huo muujiza unaoomba siku zote umefichwa kwa Elia, ambacho au kitu kimfanyia vitu vishakuwa.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Sasa Wakristo wanajihangaisha sana, na ndio maana nikasema wanategemea maombi yao, ndio maana hawapati.
Amen. Mm. Yes. Amen.
Usitegemee maombi, tegemea Mungu na kusikia elekezo, kwa sababu
Yes. Mm. Amen.
kwenye kusoma kwangu Biblia huko kuchachi nimeona Mungu alipodhihirika ni pale mtu alipotii sauti yake.
Yes. Amen. Mm. Amen. Amina.
Na aliitii kivipi? Na kueleza leo kwa ushuhuda wa ndani.
Yes. Amen. Mm.
Hauwezi tumwa kuambiwa kanunue vitambaa vya madhabahu, shetani hawezi kukutuma.
Yes.
Nakwambia unaweza kushangaa tu umekaa unasikia tu umeomba muda mrefu upate mpenyo, umeomba sana upate mpenyo. Washangaa tu simu kumekaa unasikia tu ile madhabahu kaipambe, kanunue zulia. Hapo unasema akamtaji ngoja kwanza nikazungushe zungushe ili kaongezeke.
Yes. Yes.
Alafu ukija hapa katika jina la Yesu Kristo hupati.
Yes.
Wewe issue ni moja tu, weka zulia, shughuli imeisha.
Amina.
Ndio maana ulimwengu wa ibilisi hawana mambo mengi, wanasikiliza principle, kwisha kazi.
Yes. Amen. Mm. Makofi yako wapi na vigelegele sasa? Hey. Yes.
Na hii masomo yanahitajika watu waelewe kwa kina sana kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Na ndio maana sasa
Mm. Yes. Yes.
kanisa ni tajiri sana, ila linaonekana kama maskini, kwa sababu Mungu hatoi vitu vyake kama mpumbavu.
Yes. Kabisa. Amen.
Mungu anataka uelewe. Na ndio maana nikatangulia kusema maombi yaliyochanganyikiwa, yaliyokunywa gongo, hajibu.
Yeah. Yes. Mm. Amen. Yes.
Baba nibariki, Baba nibariki, niinue Bwana, niinue. Tukuinue mpaka wapi?
Hapo.
Mpaka viainishwe vitu, ili vikifanyika uweze kutoa utukufu.
Mm. Yes.
Na kama Mungu aliwahi kujibu maombi yako yaliyochanganyikiwa, hauwezi shukuru.
Amina. Yes. Amen.
Hauwezi shukuru. Utawaza ni nguvu zako, utawaza ni akili yako.
Amen.
Sasa ndio maana unaomba vitu vimenasia.
Yes. Mm.
Anataka uwe na imani ya kujua unachokitaka ni nini na uchukue hatua.
Yes. Mm.
Ndio maana ukiomba sana, ukiomba sana, ukiomba sana, ukiomba sana,
Yes.
Mungu akatuma mtu.
Yes.
Mnakumbuka nilieleza siku moja ninaposhuhuda bwana mmoja hapa alikuwa na biashara yake supermarket.
Amen. Yes.
Mnakumbuka Kwamba alikuwa na supermarket, lakini wakati biashara yake inashuka, inashuka tu.
Yes. Amen.
Lakini jamani, mlokole, Baba Mtakatifu, biashara inashuka Bwana.
Mm. Mm.
Baba Mtakatifu ibariki katika jina la Yesu.
Yes.
Nakemea majini, piga mapepo. Hakuna jini.
Yes.
Nashambulia mapepo, hakuna pepo hata huyu. Hata mmoja hakuna pepo.
Hata moja. Yes.
Sasa alivyokuwa anasumbua sana, Mungu akawatuma wateja ambao ni mawakala wake wa kiungu.
Mm. Yes.
Walivyofika wakasema huyu jamaa biashara yake iko sehemu nzuri, ila customer care ndio majanga.
Amen. Yes. Mm.
Walivyoondoka wakanong'onezana, hawa ni wanoko.
Yes.
Yaani Mungu anaongea anasema hawa ni wanoko tu.
Mm. Yes. Eh.
Mungu anawaambia ninyi sawa, biashara iko sawa, ila customer care mbovu.
Mm. Yes.
Wao wanasemaje? Wanoko.
Mm. Achana nao.
Kumbe atakiwa arekebishe nani?
Yes.
Wahudumu.
Amen.
Wewe hujaenda kwenda dukani. Kuna watu ukiuliza vitu mara tatu ananyamaza au anakujibu utumbo.
Yes.
Bwana vipi?
Mm. Mm.
Customer care mbovu.
Yes.
Sasa Mungu anaongea naye kwa neno la maarifa.
Yes.
Hebu sema neno la maarifa.
Neno la maarifa.
Na hapa lazima tuanze kufanya madarasa ya kufuatilia juu ya karama za Roho.
Yes.
Karama za Roho.
Makofi na vigelegele.
Neno la maarifa, neno la maarifa.
Yes.
Ndio maana nabii yoyote lazima atembee na roho tatu.
Yes.
Roho ya ufunuo, roho ya maarifa na roho ya hekima.
Yes. Yes.
Hapo ndiko unabii umelala.
Mm.
Hakuna unabii kama hakuna hekima, hakuna maarifa, hakuna ufunuo.
Yes.
Ambazo hizi zote ni karama za Roho. Ndio maana kuna roho saba za Mungu na kuna karama saba
Amen. Yes.
ambazo sasa wana wa Mungu wote Wasitake kuongozwa kutokea nje.
Amen.
Ndio maana leo mtu anakimbia kwa nabii yule, kwa nabii yule, kwa nabii yule, wakati yeye mwenyewe ni nabii.
Mm. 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 Mm.
Kama akiweza kusikiliza tu, anauza, Baba Mungu, huyu mtu amekuja anataka kufanya naye biashara, lakini Mungu ni huyu mtu ni salama, huyu mtu hana sio mbabaishaji, Mungu nisaidie nielewe.
Yes. Amen. Mm. Mm. Amen. Yes.
Ukimaliza kuomba, sio kama unasikia muda huo huo, unaweza ukasikia ama usikie, lakini unapokuwa unafanya kazi zako unakuwa uko makini na ombi uliloomba.
Amen. Yes. Yes.
Unapoweka umakini wako, Mungu anajua kwamba huyu jamaa yuko care, atatokea anakuambia huyu jamaa ni mhuni, achana naye.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Unashangaa tunamwambia bwana, mimi bwana mtaji sina, kwa hiyo biashara tuendelee nayo. Sio mtaji huna, ila ushasikia kwamba huyu jamaa ni mbabaishaji.
Yes. Yes.
Kwa kutokusikia, Mungu anakugongea kengele ting ting ting, wewe unakwenda tu ting ting, unakwenda tu, husikii kwa sababu huna elimu juu ya haya mambo ya rohoni.
Mm. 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 Yes.
Yaani ili unipige losi ujipange.
Yes.
Yaani ukija kunitapeli kabisa, na nikisema nikasema mtu akinitapeli akiweza, huyo ni fundi.
Yes. Mm. Yes.
Kwa sababu labda mdo labda nimejiachia. Kwa sababu roho yangu natamani.
Mm.
Ndio maana juzi nikasema hivi, kila mmoja atamani kuiweka roho yake sehemu ya usalama.
Yes.
Kwa nini uiweke sehemu ya usalama?
Amen.
Ili uweze kuisikiliza.
Yes.
Roho ya mtu aliyemwamini Kristo hatakiwi adanganywe, hatakiwi apotee, hatakiwi aibishwe. Na ndio maana hata sasa hivi hapa
Yes. Amen.
kwa roho ya maarifa, ukiangalia watu hivi, ukiangalia macho ya watu hivi, ukiangalia hivi, ukiangalia hivi, unajua kabisa huyu vipi, huyu vipi
Yes. Amen. Yes. Yes. Mm, kabisa. Yes.
kabisa, unajua.
Mm.
Na hasa ukitaka ukiongea na mtu muda mrefu, ukimsikiza muda mrefu, yani hapo ndio anajivua.
Yes.
Yaani ukiongea, yani bora toto usiongee naye.
Yes.
Lakini mtu wa rohoni ukiongea naye dakika 10 ndio umeshakuwa wazi.
Yes.
Bora hata uongee tu kidogo uondoke, lakini ukiongea naye dakika 10, dakika 5 mnapiga story hivi, yani ushakuwa wazi kabisa.
Mm. Mm. Yes.
Kwa nini? Wana wa Mungu wote wanatakiwa kutegemea uongozi wa kiungu kutokea ndani yao.
Yes. Amina. Yes.
Wangapi mnawategemea manabii? Hapa kuna watu ambao mmekuja sema, yani nataka nikutane mke Shedrack. Okay, ni vizuri, lakini nataka kufundisha kitu ambacho unaweza kuwa kama mimi.
Yes. Yes.
Nimemsikiza siku moja Pastor nani? Dennis wa Morogoro.
Yes. Yes.
Akasema hivi, jamani kwani mimi nikiumwa naombewa na nani?
Hapo. Hapo.
Akasema, kwani mimi nikiumwa, mimi mchungaji Dennis, nani ananiombea?
Mm. Mm. Hapo.
Akasema that point. Anaombewa na nani?
Mm. Yes.
Kwa sababu yeye ameamua tu kujiweka sehemu ambayo roho yake itakuwa salama.
Yes.
Na unaweza ukafanya makubwa kuliko kawaida. Cha msingi ni kusikiza maelekezo, ushuhuda wa ndani. Unasikia tu labda unatembea tu njiani, unatembea njiani. Ndio unasema unaweza ukatembea ukasikia tu, ngoja mpita huko. Huo ndio ushuhuda wa ndani.
Yes. Amen.
Unakueleza kwamba hii njia hii sio salama, pita huku.
Mm. Yes.
Ushangaa unapita, ushangaa sema Au mtu akaingia kwenye gari akaanza kupanda mguu, akapasha mguu kwenye gari.
Yes.
Akashangaa akashuka, akaingia gari nyingine. Baadaye akashangaa, bwana imepiga, akasema, mimi nimetia mguu kabisa, nimeshuka.
Yes. Eh. Yes.
Yaani nimeshuka kabisa.
Mm. Yes.
Ila hajaelewa kwa nini ameshuka.
Amen.
Ushuhuda wa ndani akamwambia, usipande humo.
Yes. Amen.
Pita hivi.
Yes. Hey.
Ambayo kila mwana wa Mungu atakiwa awe hivyo sasa.
Mm. Yes.
Kosa ni moja.
Yes.
Baba wa mbinguni ameweka macho mbinguni, aone wingu limefunguka, fungu hilo.
Mm.
Baba mtakatifu, niko mbele zako Bwana, nahitaji neema yako Bwana.
Yes.
Akimaliza anatarajia kwamba naona Bwana atashusha labda mboksi wa mambo ametarajia. Wewe utakufa hivyo hivyo.
Yes.
Atakachokifanya ni moja tu,
Yes.
atakupa maelekezo kutokea kwenye roho yako.
Amina.
Hamjasoma roho ya mtu akizini na kahaba anaungwa na kahaba.
Yes. Kabisa.
Ukiabudu kwa roho unaungwa na roho.
Mm.
Natamani watu tuanze kuondoa fikra, kuangalia kwamba sisi tunatokea wapi.
Yes.
Hapo ndipo utakapotunza roho yako.
Yes.
Sema amen, amen.
Amen.
Sema amen, amen.
Amina.
Sema amen, amen.
Amen.
Unaweza ukaona jambo unaliomba muda mrefu sana, haupati majibu.
Yes. Yes.
Umeshaomba na wachungaji wote, mafuta ushapakwa na maji, haujapata mpenyo kabisa.
Yes. Amen.
Na kushauri leo, leo nakushauri, leo nakushauri, Chukua muda wako wa dakika chache, liongelee lile neno mbele za Bwana.
Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Halafu kimaliza, wewe safisha vyombo, wewe lima, fanya kazi zako, uwe sensitive kusikiliza.
Yes.
Anakuambiaje kutoka kwenye roho yako. Unaweza kushangaa tukaambia kwamba wewe Bwana, si niliueleza hapa siku moja juzi. Juzi nilieleza.
Yes.
Wakati namwombea mtu mmoja hapa.
Yes.
Wakati namuombea, nimeomba, nimeomba, hamngasikia hatapata.
Yes.
Hiyo kitu kimeniuma. Nimesikia kabisa. Sasa hatapata, nimesikia sauti tu hatapata. Ila kinachoendelea sijasikia.
Yes. Yes.
Kesho kutwa yake nikutana na mchungaji wake. Si niwaeleza hapa eh?
Yes. Amen.
Mchungaji wake akasema hivi, yule jamaa kuondoka kwenye matatizo ni ngumu sana. Nikamwambia kwa nini?
Mm.
Nasema, yule jamaa hatoagi kabisa. Si niwaeleza juzi hapa eh?
Mm. Yes.
Nikasema kumbe ndio maana nimemaliza kumwombea, nimemuombea hapa hapa.
Mm. Yes.
Nasikia hatapata.
Mm.
Naongea ukweli.
Yes.
Sasa hatapata kivipi? Imeishia pale.
Yes.
Sasa hilo swali limenisumbua.
Mm.
Kesho kutwa nakutana na mchungaji wake anasema hivi, sijui kwanza sisi ameanzia wapi?
Yes.
Akasema yule mtumishi, yule kupata ni ngumu sana.
Yes.
Asema yule mimi nilishafanya maombi kwao, hata nauli ya pikipiki nachoma nalipa mwenyewe, halipa hata nauli ya pikipiki. Nikasema kumbe ni sawa.
Yes. Yes.
Hivi mnanielewa?
Amen.
Nisikilizeni. Naongea kitu cha kweli.
Yes.
Kama mtu hatajua kujifunza kusikiliza ndani,
Amen.
hatajifunza kufuata sauti ya Mungu ndani, huyo mtu atapata shida sana.
Yes.
Kwa sababu unaweza ukawa unaomba muda mrefu, halafu unasikia wazo, kanunue viroba viwili vya unga, peleka kwa yatima, ndio password inafunguka.
Yes. Amen. Yes. Yes. Yes.
Wewe unajizima akili, unasema hii hela bwana, mimi kwangu nyumbani kwangu mkaa umebaki kidogo, ngoja nikanunue kwanza mkaa.
Mm.
Wewe kanunue mkaa.
Yes. Amen.
Ndio maana Ibrahimu kile kipimo kilikuwa kipimo kizito.
Yes.
Akasikia Ibrahimu, naam, najua namcha Bwana, namtaka Isaka.
Yes.
Unasemaje? Namtaka Isaka.
Yes.
Na ili mambo yazihirike, mlete.
Yes.
Hiyo ngoma ni ngumu sana.
Yes.
Kwa kweli hiyo issue ndio maana anaitwa baba wa imani.
Wa imani. Yes.
Unatoka kwanza ndo nani? Grace. Unasikia set for namtaka Grace.
Yes. Yes.
Unasemaje? Ili ujue kwamba humwamini Mungu. Ili ujue kwamba huna imani ya kupokea. Ili ujue kwamba huna imani ya kupokea.
Yes.
Ili ujue huna imani ya kupokea. Ni wengi mmealikwa kwenye kutoa na hapo ndio kivumbi hamjatoa. Ni wengi mmealikwa kwenye kufunga hamjafunga sababu mnapenda miili yenu.
Yes.
Haya maeneo makuu mawili yanasumbua Wakristo.
Yes.
Nimempenda Benny Hinn akasema mimi nimekufa. Na ndio maana Paulo amesema hivi, kufa ni kila siku. Sio sisi tumeokoka juzi, wokovu wa juzi wa juzi.
Yes.
Leo umetakiwa uokoke leo. Kwa sababu mimi nishaokokaga, wokovu ni sasa hivi, sio kesho, sio juzi.
Yes. Yes.
Juzi wa juzi ni wa juzi, tunataka wokovu wa sasa hivi.
Yes.
Benny Hinn akasema mimi nishakufa. Akasema sasa hata kama Mungu akiniambia nihamie hapa, nihamie nchi yoyote, niache gari, niache nyumba, niache chochote, niko tayari.
Yes. Yes.
Kuongea hivyo ni watu waliomwamini Mungu na kutembea kwenye imani.
Mm. Yes.
Na nimejifunza wale watu wote wakuu waliwahi kugharamika na waliwahi kuhatarisha.
Yes. Mm. Yes.
Hauwezi kuwa mkuu bila imani ya Mungu ya juu. Ili ufike juu lazima uwe na imani ya juu ambayo mpaka mke wako kuone wewe akili zako zimeenda likizo.
Mm. Yes.
Mpaka mume wako kuone wewe huna akili timamu.
Mm.
Ndipo Mungu asema kwamba sasa ninajua unanielewa.
Yes. Amen. Makofi yako wapi?
Anayependa kufanya mambo kwa wepesi mpaka apate muda, huyo haonani na Mungu mpaka anazikwa.
Yes.
Na ndio uchawi kwa Wakristo wengi.
Yes. Yes.
Mungu aishawasemesha, aishaongea na nie, aishakupa maelekezo, na hakuna kitu kinaweza kufanyika kama hakuna elekezo.
Yes.
Niambieni kwenye Biblia waliofanya matukio bila maelekezo, niambieni leo. Niambieni matajiri ambao walikuwa tu matajiri hivi hivi kwa kuomba tu, walipewa maelekezo.
Yes.
Kamuulize Yakobo mwenyewe. Yakobo mwenyewe ili apate wanyama akatengeneza fimbo, akazichubua, akaweka kwa mahali pa maji.
Yes.
Kwa nini? Ni maelekezo.
Alikuwa hajui ila kasikia. Tengeneza mlozi, tengeneza mlubani, tengeneza mlahamani, weka pale.
Yes.
Akasikia akatii. Alipotii akatokea. Okay, Petro ni mwanafunzi wa Yesu.
Yes.
Anamwamini Yesu 100%.
Amen.
Alipoona kwenye boti, akaambiwa njoo.
Yes.
Hajaenda kwa sababu anataka kwenda.
Yes. Yes.
Alienda kwa sababu alisikia maelekezo, njoo. Ndio maana leo ukijaribu
Yes.
unakuwa kitoweo cha nyangumi.
Kabisa.
Ukisema nataka nitembee kama Petro kwenye maji, umeisha.
Yes.
Ndio maana juzi nikasema hivi, Biblia, maandiko matakatifu ni ramani ya Mkristo.
Yes. Yes. Amen.
Unaangalia wenzako walitendaje, wakakutana na Mungu.
Yes. Yes.
Hayo yanakuweka kwenye njia ili umsikie Mungu.
Amen.
Tukitoa, tumejifunza kwenye Biblia.
Yes. Amen.
Nisikize vizuri.
Yes.
Walikuwa wanatoa zaka, walikuwa wanatoa cha, walikuwa wanatoa, okay. Tunabeba zile principle. Tunatoa na sisi. Tukitoa ile baraka waliobarikiwa sio watakaotupa Mungu.
Yes. Amen.
Ila tukitoa tunajiweka kwenye barabara ambayo hiyo tutamsikia juu ya kubadilisha historia ya maisha yetu.
Yes. Amen. Amina.
Kwa hiyo njia unayotumia ni ya kukuweka tu kwenye usawa wa kumsikia Bwana.
Yes. Amen.
Sijui kama mnaeleweka hapa. Au unaongea na watu wadogo kweli au watu wazima?
Unaeleweka baba. Unaeleweka baba.
Eh?
Yes.
Hello?
Amen.
Wangapi mnatamani kupokea kutoka kwa Bwana Yesu?
Yes.
Una imani ya Mungu?
Amen.
Una imani ya kupokea?
Yes.
Una imani ya kupokea?
Yes.
Unafuata ushuhuda wa nani? Juzi nikuuliza swali eh? Ndio ulikusikia ukasema ndio. Na uliposikia ukafanya ukasema hapana. Halafu unaendelea kuomba.
Yes.
Nilikuwa nimeuliza juzi maswali hapa. Wangapi walikusikia sauti ya Mungu? Watu wakanyosha mikono kwa ushuhuda wa ndani.
Yes.
Nikawauliza mmefanya? Akasema hapana. Mnachoendelea nacho tuendelee na maombi.
Yes.
Hivi niulize swali.
Amen.
Nimeshika hichi hapa hichi.
Yes.
Hebu njoo, unakuja kuniomba. Njoo tu. Labda huyu anakuja ananiomba. Namwambia hivi, okay, unataka hichi kitabu? Eh, sawa. Kaniletee kwanza kile kitambaa pale. Halafu yeye amesimama. So asimama tu hapo. Usema tu, naomba kalete kile kitambaa kwanza pale ndio nikupatie.
Yes.
Bwana mimi naomba, simpi.
Yes.
Maelekezo. Kalete kile kitambaa ndio nikupe.
Yes. Yes.
Yeye amesimama, naomba tu. Bwana kalete kitambaa ndio nikupe. Bwana naomba tu.
Yes.
Anazima masikio. Maana wewe sio mtii.
Yes.
Ndio maana niliposema utii ni bora kuliko sadaka.
Yes.
Sielewa eh?
Amen.
Kuna watu sio watii ila wanatoa sadaka, na sadaka yenye impact ni ile ambayo unaambiwa wakati mambo ni magumu.
Yauti. Yes. Amen.
Hiyo ndio sadaka ambayo mtu akiifanya, acha ile kujialika wewe mpaka umekuwa na ukifanya na milioni 2. Sasa 700. Ngoja. Ngoja nitoe 20,000 hapa kidogo kwanza. Hiyo sadaka umejialika.
Yes.
Ni pale ambapo unasikia msukumo kutoa 200,000 halafu na 220,000.
Yes.
Unabakia na 20,000.
Amen.
Hapo ndio huyo ndio anayetembea kwa imani ya Mungu.
Yes.
Na sio kushawishiwa na mchungaji kwamba bwana toa toa.
Amen.
Naomba mtembee kwa imani. Na ndio maana watu washatoa sana na hawajapata, kwa sababu wengine wamealikwa na mchungaji, wengine wamejialika wao.
Yes.
Kwa unafundisha namna ya kualikwa na Mungu.
Yes. Makofi ya vigelegele kwa Bwana Yesu.
Kwa sababu mchungaji anaweza kawaalika, anaweza asisikie ila kaalika.
Yes, kabisa. Amen.
Jamani tunapanda mbegu ya kwenda Ulaya.
Yes. Yes.
Kiingereza chenyewe hujui.
Hapo.
Umepanda mbegu.
Yes.
Unataka kwenda Ulaya, Kiingereza hujui na umepanda mbegu kwenda Ulaya.
Hapo.
Kwa nani?
Hapo sasa.
Umealikwa na mchungaji.
Yes.
Ukikosa ukamuulize mchungaji.
Yes.
Ni vizuri sana kusikia mwaliko.
Amen.
Na hii watu wakitembea katika hicho, hakuna mwizi wa zaka, hakuna asiyetoa, hakuna asiyesaidia mwenzake, hakuna kumsengenya mwenzake, hakuna kasa linastawi, kwa sababu wote wanatembea kwa kusikiliza kwamba huyu Stan ni kama mimi, siwezi kumfanyia baya.
Yes. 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 Yes.
Kwa sababu ukifanya baya Huo unashtakiwa na roho yako.
Yes.
Mnyewe mnafikiri tukifika mbinguni, Yesu ndiye atakayesema hey, wewe umekosea hichi, au malaika wewe umekosea, sio hicho. Roho yako inaanza kuanika mambo. Bwana, mimi nishapiga mingo moja, nishapiga mingo ya pili, nishaingia hivi, nishatokea hivi.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Roho yako ndio inaongea, sababu ndio inayojua asili zake.
Yes.
Kwa hiyo inakuwa clear. Haiwezi jificha.
Mm.
Yesu hukumu, ila tu roho yako itaongea yote. Sasa ikishamaliza ambia sasa hukumu yako ni pale.
Yes.
Hebu sema roho yangu. Kwa nini msisikilize roho zenu? Kwa nini mnasikia sauti? Bwashenjo. Kwa nini msisikize roho zenu?
Yes.
Huyu ni shemeji yangu bwana. Kwa hiyo huyu ni shemeji yangu. Sasa tulikuwa tunafanya kazi na yeye siku zote.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Nilikuwa nikiueleza hichi.
Yes.
Nasikia kwa ushuhuda wa ndani kwamba baadaye nitakuwa mchungaji.
Yes.
Ni kweli? Kibiki kuonyesha ramani yoyote kwamba nitakuwa mchungaji, lakini naongea, si kweli? Nilikuwa nawaambia, nikawa nawaambia hivi, jitahidini kujua kazi, kwa sababu nasikia kabisa huko mbele nitakuwa mchungaji.
Yes. Yes. Mm. Yes.
Ni lini sijui, na imepita miaka ya kutosha.
Yes.
Achana na hicho, nimemuitia hichi. Na mkaka yuko wapi? Njoo. Nataka niwaonyeshe kitu hapa. Huu ushuhuda niliutoa
Yes.
siku moja wakati nafundisha hapa.
Yes.
Tuko sawa eh?
Yes.
Siku nafundisha hapa,
Amen.
huyu mama akasema hivi, Roho wa Mungu ameniambia
Yes. Yes.
tuwe tunalipa bili ya maji hapa kila mwisho wa mwezi
Yes.
kwa ajili ya watoto wetu. Ndivyo alivyosema. Akaenda akamweleza mme wake.
Yes.
Mme wake hakubisha. Shemeji yangu ni mbishi kidogo kwenye hela.
Mm. Yes.
Hakubisha.
Yes.
Analipa bili ya maji.
Amen.
Hata juzi nimelipa mimi bili ya maji, akairudisha hela yangu kwenye simu yangu.
Yes.
Sasa alisemaje?
Amen.
Kwa ajili ya watoto.
Yes.
Mimi si kwani nilikushawishi? Nilikwambia ulipe bili. Baada ya kufanya vile, kwani nyinyi mlikuwa mnaweza kusomesha watoto English medium?
Yes.
Mungu akaanza kufunga milango. Washaongea ukweli. Watu wasome English medium tena hela nyingi. Ni kweli sio kweli? Lakini kwenye ramani ya fikra hilo wazo lilikuwa ni ngumu.
Yes.
Sasa niwaambie kitu. Kwa kuwa mmealikwa na Mungu hapo, hawaishii hapo. Wanaenda mpaka upande wa pili.
Yes.
Nendeni. Mimi nimefundisha tu, wala sijamwambia wewe ulipe bili ya maji, wewe ulipe hichi. Wakasema tu, akasema tu mimi nasikia Mungu ananisemesha nilipe bili, tulipe bili ya maji kila mwezi. Akabebe hilo jambo lake na hawajawahi kuacha kulipa.
Yes. Yes.
Ghafla akaniambia mtoto wake akasema nampeleka shule nzuri, 1,800,000 na point.
Yes.
Hao jamaa mmoja anaendesha pikipiki ujue.
Yes.
Na hapo haishii hapo, watajenga na nyumba kubwa
Amen.
ambayo Wakristo wote wakijua hichi,
Yes. Amen.
kuna mlango unafunguka usiolazimisha.
Mm. Yes.
Kwa nini? Kwani ukimuuliza amesikia kama sauti hii, amesukumwa ndani.
Amen.
Muulize mwenzako, uliposukumwa ulifanya?
Yes. Hapo.
Wewe umeng'ang'ana na maombi, huna imani ya kupokea.
Mm. Yes.
Nasema huna imani ya kupokea. Kila mmoja lazima abebe imani ya kupokea kwa kusikiliza sauti, kwa kusikiliza wazo rohoni mwake, halafu aliingize kwenye matendo. It doesn't ni gumu ama ni jepesi, kwa sababu hapo tu ndio imani iliyobeba nguvu ya madhihirisho.
Yes. Mm. Amina.
Na hili neno la Bwana.
Yes. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Hello.
Amen.
Naomba niulize swali kama kuna mtu ana swali la kuniuliza.
Yes.
Mchungaji, leo ni mafundisho. Nataka kuuliza swali sana, nataka kuomba Mungu.
Yes.
Kama kuna mtu ana swali nataka niulize swali. Nataka niombe leo.
Yes.
Mwanamke, sio soma Biblia kumbe leo.
Tumesoma.
Soma maandiko.
Tumesoma
Na maandiko kule yako sita kule sijasoma. Ni yasome utuache hapa hapa.
Yes. Tumesoma Torati.
Yako maandiko kibao.
Yes.
Na andiko la mwanamke mmoja na andiko za Zaburi pale yanahusu yote imani. Yule mwanamke akasema hivi, nikipenya, nikigusa,
Yes. Upindo.
ole wake angebaki na imani.
Yes.
Akasema namwamini Kristo nitapona, ako nyumbani.
Yes.
Ile shughuli isingeisha.
Yes.
Akasema hapa potelea mbali ni unajisi kwa Wayahudi, ila nitapenya. Halafu hebu angalia, Yesu amezungukwa na watu wengi.
Yes. Amen.
Halafu alipoguswa na ule mwanamke akasema nguvu imenitoka. Petro akamwambia, mzee unatuchanganya.
Yes.
Watu wote wanaokugusa hawa, sema sio wanaonigusa tu, kuna aliyenigusa kivingine.
Mwenye imani. Yes.
Kumbe nikajifunza Yesu anaweza kawa kanisani akapata mmoja, unamgusaje?
Amen. Yes.
Akasema ndiyo nimeguswa. Hebu tusome ile andiko.
Yes.
Wasio akasema mchungaji anasema andiko moja tu, angalau tusome la mwisho tu afu tuondoke zetu. Soma Luka 8:43. Luka 8:43. Chap chap. Luka sura ya 8 mstari wa 43 mpaka 48, mstari mitano. Soma chap chap hapo.
Mstari wa 40, maandiko yanasema, na mwanamke mmoja
Na 3. Na mwanamke mmoja
ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote,
ndiyo amegharamiwa kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yoyote.
alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake,
Alikwenda nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo
na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma.
kulikoma.
Yesu akasema,
Yesu akasema,
ni nani aliyenigusa?
ni nani aliyenigusa?
Basi watu wote walipokana kana,
Walipo wakakana kwamba hatujakugusa.
Petro akamwambia, Bwana mkubwa,
Akamwambia, Bwana mkubwa,
makutano haya wanakuzunguka na kukusonga.
makutano na kuzunga kukusonga.
Yesu akasema, mtu alinigusa,
Ni sawa wamenisonga wananigusa, lakini kuna mtu
maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka.
nguvu zimenitoka.
Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kustirika,
Akaona hawezi kustilika, akaja anatetemeka, akaanguka mbele yake.
akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote
Akamueleza mbele ya watu wote
sababu yake ya kumgusa
sababu iliyofanya akamguse na jinsi alivyoponywa mara.
na jinsi alivyoponywa mara. Yes.
Endelea kidogo.
48.
Au acha tu hapo. Na jinsi alivyopona mara.
Yes.
Hebu angalia, anasema hivi, kuna mguso, ila huo mguso sio wa kawaida.
Yes. Yes. Amen.
Ni sawa wamedhabihu mambo, ila Ibrahimu amedhabihu zaidi.
Yes.
Ni sawa kuna waombaji, ila Musa amenigusa sana, atakuwa rafiki yangu.
Amen. Yes. Amen.
Yesu akasema mguso huu nilioguswa si tu nimeguswa, ila huo ni mguso ambao umebeba nguvu ya imani ya kunyonya vitu kwangu.
Yes. Yes. Amen.
Una nguvu, una imani ya kunyonya.
Hapo. Hapo.
Hakuhitaji kuwekewa mikono, hakuhitaji kutemewa mate.
Yes. Hapana.
Akasema nitapenya. Ule ugonjwa angekuwa na imani ya kuamini Kristo, halafu akabaki nyumbani kwake, angekufa na ugonjwa wake.
Yes. Amen. Kabisa, kabisa, kabisa.
Jambo la kwanza alisikia habari hizo za Yesu.
Yes. Yes.
Alipolisikia akasema nitakwenda.
Yes.
Je, unasikiaga habari za Mungu?
Hapo.
Unachukuaga hatua?
Yes.
Kwa mfano, yule mwanamke aliyekuwa na viunga, angalia ile tukio ni la kiimani.
Yes. Yes. Yes.
Nabii akamwambia nipe kwanza nile.
Hapo.
Mwanamke aliposikia akasema mzee, sijui nini, akasema lete kwanza.
Yes.
Hajagoma, akachukua hatua. Alipotenda makuu yakafanyika.
Yes. Amina.
Sikiliza, unaweza ukatafuta kazi sana, unaweza ukatafuta maisha mazuri sana, ukatafuta ndoa nzuri sana, lakini kile unachokihitaji kipo hapo ulipo, ila kimefichwa kwenye maelekezo.
Yes. Yes. Amen. Yes. Yes.
Mtu mmoja nilikuwa namsaidia jana, ni mama askofu wa mahali fulani huko.
Yes.
Amenipigia simu akasema, mchungaji, nimepata namba yako mahali.
Yes.
Nafikiri kwenye YouTube. Akaongea, lakini baadaye nikamwambia wewe ni mtumishi? Akasema mimi ni mama mchungaji, mama askofu.
Yes.
Akasema haina shida. Akasema sasa baba, akanieleza mlima wa changamoto. Wakati anaongea, roho ya Mungu ikaniambia,
Yes.
tatizo hilo ni dogo sana.
Yes.
Ila kwa sababu wao ni watumishi. Unajua watumishi wana tabia moja watoaji, eh?
Yes.
Watumishi wana tabia ya kupokea.
Mm.
Ila wana tabia ya kutoa.
Yes.
Watumishi wanaotoa wanaenda.
Yes.
Wanaopokea na kula wanaendelea kushuka chini.
Yes.
Kaombe uombavyo. Na kila siku unakuwa mhitaji. Napiga washirika mizinga mpaka wanakukimbia. Kila mmoja vipi? Mtume niko hapa, hebu fanya maarifa hapa.
Yes, hapo.
Hata mimi mwenyewe ni mtume.
Mm.
Sasa kwa sababu ya hiyo tabia inafanya sasa
Yes.
hawawezi kwenda. Na yeye baada ya kusikia ngajua huyu mambo haya hapa anayataka kwa wenzake.
Yes.
Ila kwake nitwa mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Mchungu.
Lete, toa toa, wewe toa na wewe.
Yes.
Unazungusha kona.
Mm.
Unaelewa eh?
Yes.
Sasa amekwama kwenye nyavu. Anataka kutoka kwa kutumia maombi. Kuna mambo wanangu, maombi yasaidii.
Yes.
Kuna mahali panahitaji maombi, kuna mahali panahitaji kafara.
Yes.
Na ni muhimu kusikia unahitajika kwenye nini.
Amen.
Kama unahitajika maombi, omba.
Yes.
Usichanganye mafaili. Kwenye maombi watoa sadaka ili usiombe. Kwenye kutoa unaifanya hutaki kutoa, unaenda kuomba. Unakimbia vipengele.
Yes.
Usikimbie vipengele.
Amina.
Kipengele kinachokuja kitendee kazi.
Yes.
Maana kimebeba majibu ya maisha yako.
Mm.
Baada ya kuongea naye vitu vingi, nikamueleza hiyo engo.
Yes.
Nikamwambia mtafute bishop wako mkuu. Tafuta bishop wako mkuu, fanya 1 2 3.
Yes.
Mtumishi wa Bwana nitafanya. Nitafanya mtumishi wa Bwana. Na hapo hiyo kodi ilikuwa ya uhakika.
Amen.
Ila kama ni kuomba, amesema baba nimefunga. Nimefunga na kufunga.
Yes.
Lakini vitu vimeangalia tu hivi.
Mm.
Baba vimekuangalia tu hivi.
Yes.
Kuna mambo yanahitaji tu kanuni yaondoke, haihitaji nguvu. Hello?
Amen.
Leo ukijifunza kusikiliza huku, mtakuja Jumapili wote hapa, ukimwangalia tu mtu namna hii kwa neno la maarifa, unajua sawa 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 sawa.
Yes.
Kwa neno la maarifa unajifunza kusikiliza huku.
Mm. Mm.
Hata mimi wakati naongea kitu unajua ndio maana watu wa kiroho ni hatari sana.
Yes.
Watu wote wa kiroho ni hatari sana. Ndio maana kumdanganya mtu wa kiroho ni ngumu, hata mchungaji. Ndio maana mtaona nyie mlioko hapa, hata mtumishi akisimama tu hapa, kuna siku tumweta mtumishi mmoja akahubiri hapa, baadaye wengine akasema
Yes. Mm.
Kwa nini hawadanganyiki? Kwa nini roho zao zimeelewa, ila ufahamu wao umeshindwa tu kupata matunda?
Yes. Mm. Yes.
Nitakuja kuwafundisha namna ya kuconnect kati ya roho na ufahamu sasa, ili vitu viwe.
Yes. Amina. Makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Au hamjawahi kusikia mhubiri anahubiri halafu unasema huyu mkanjanja.
Mm.
Yaani anahubiri anasema huyu mkanjanja. Anaendelea hata akifoka huyu mkanjanja huyu. Anafoka huyu yaani unasikia kabisa huyo sio. Sasa wewe subiri kipindi cha mwisho. Utasikia haleluya. Sasa mhubiri anataka kuondoka.
Yes.
Unasikia ndio kile nilichokueleza.
Mm.
Anataka kuondoka sasa. Shika sadaka kujimaliza chap chap. Unasikia huku wewe. Mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa?
Amen.
Mimi nakufundisha njia iliyo ya kweli. Alafu uzuri wake mimi sihitaji hela ya kwako.
Yes.
Nakufundisha njia iliyo ya kweli.
Amen.
Haya nikikueleza kitu kueleza cha ukweli. Sikupigii debe na kufundisha iliyo kweli. Hata ukisikia mihemko ya utoaji, lazima utoe, uende, lazima usikilize ili ualikwe na Bwana.
Yes. Yes.
Nanielewa?
Amen.
Mbona mchungaji unaongea wasitoe? Yaani wapo usipotoa kunguru wapo.
Yes.
Wataleta.
Amen.
Sasa ila mimi ni jukumu langu kufundisha ukweli, si ndio hivyo? Kuna mafundisho nikikufundisha na kuweka kipolo kukupiga baadaye.
Mm.
Ukiambiwa toa toa, mimi nakupa akili ya kweli.
Yes.
Usikie mwaliko wa Mungu.
Amen. Mm.
Kuna matukio unasikia kabisa hapa toa mifuko 10 ya simenti. Yaani mwanangu ukifanya hivyo, wewe una imani ya kufa mtu kuliko kualikwa.
Yes. Yes.
Yaani ukisikia mimi nimekuja mchungaji, nataka niweke floor ili kanisa bila kushurutishwa.
Yes.
Ndio maana mnaniona mimi sipendi kuambia watu unatupa shilingi ngapi? Unatupa shilingi ngapi? Unatupa shilingi ngapi? Si mnaona sifanyi hivyo eh? Kwa kuwa najua nikikushurutisha hupati.
Yes.
Na sisi sio hatuenendi kwa mwili, tunaenenda kwa roho.
Amen.
Kwani ili kanisa hapa mmechangisha, tuwatusumbua watu kuchangisha? Si nimefika hapa.
Hapana. Yes.
Hapa pamechelewa, lakini muda wake umeshaisha.
Yes.
Patapata pigwa floor safi kabisa.
Yes.
Kwa nini? Tunaenenda kwa nini? Kwa imani.
Amen.
Na wewe kama uko hapo wakati naongea hivi ukisikia mwaliko wa kutoa mifuko 20, mimi sikulazimisha ila toa.
Yes.
Ukisikia mwaliko toa. Ukisikia mwaliko kwamba nataka nitengeneze madhabahu ile pale, fanya.
Yes.
Usikilize mwaliko wa Mungu ili kutana na majibu yako.
Amina.
Simama kwa miguu yako.
Yes.
Umepoteza milako. Rudi kwenye njia. Emilia ndio alikuwa anafanya vitu vya kunishangaza. Siku moja akanipigia simu, "Baba, kwani unataka nikuletee samaki nikuletee nini?" Yaani Emilia kila saa na watu walikofumuka kumletea mihela ajua ametokea wapi. Rudi kwenye njia wana. Sasa sikushawishi lakini. Lakini hizo ndio kodi. Ukisikia jambo au kale kawito kameisha. Unaweza kawa kameisha, sikulazimishi. Kama kameisha fresh, angalia mwelekeo mwingine, unasikia wito wapi? Unaona unaambia bwana sasa kaanze kumtunza Beatrice. Wewe unafanya hivyo hivyo unavyosikia. Ukisikia bwana kamtunze nani, si nani, fanya hivyo. Usikize ushuhuda wa ndani. Tutaishi maisha safi, safi, safi sana.
Amina.
Kuna mtu ni mgonjwa hapa? Kuna mtu ni mgonjwa hapa? Ana changamoto yoyote ngumu kabisa? Tu apply imani, si ndio? Oh, tuenda kwa imani na nini, tuione imani. Sio tunaongea tu alafu hatuna imani. Yes. Mama, ndala moja iko wapi? Ndala moja iko wapi mama? Umesahau? Basi kama kuna wagonjwa naomba ukae basi, usichoke. Kaa tu mahali ulipo, usichoke. Usichoke. Kuna jambo moja kubwa sana la kimiujiza. Yesu ni mtenda miujiza. Amen.
Amen.
Na haihitajiki nguvu kwa sababu yeye yupo tu. Ila kuna kitu kimoja. Yesu kila mahali, nisikize ninaongea na nyinyi hapa. Kila mahali alipoponya mtu alimwambiaje? Imani yako imefanyaje? Sio ya Yesu.
Imekuponya.
Mimi nina imani yangu. Yesu asemaje? Imani yako imefanyaje? Imekuponya.
Imekuponya.
Lakini naomba nizungumze hichi kama Mungu aishivyo. Naongea ukweli, nikiwa ofisini naomba, Roho ya Mungu imeniambia kuna watu hawaondoki kwenye dhiki kwa sababu mioyoni mwao wana mawazo mengi ya uchungu, wana mawazo mengi ya kinyume.
Amen.
Sasa kama uko huko, sikia huu ujumbe. Hauondoki kwenye hiyo changamoto si kwa sababu hautaki kuondoka, ila kwa sababu moyoni mwako umeweka uchungu, una mawazo ya kinyume. Kwa hiyo kama unasikia na uko hapo, ondoa hiyo kitu. Bahati mbaya tu niko na mambo mengine, nimesikia hicho sijakifuatilia kwamba ni nani, lakini nimesikia kuna watu wana mioyo ya uchungu, ndio maana wana matatizo yasiyoisha. Ili uondokane na matatizo, lazima ujifunze kuishi. Jambo letu kuu ni peace and love. Hiyo ukiweza kuishi katika hicho upendo na amani, ukiweza kuishi hapo, mambo mengi kwenye maisha yako yatakimbia. Tangu nimegundua hicho, vitu vingi vimeondoka. Sasa wanangu, nataka niombe na nyie, na Yesu anawagusa leo leo, sio kesho. Mama, shida nini?
Wacha Mungu aguse hao watu na Mungu awaweke huru. Sogeni, sogeni kidogo. Mchukue mtoto. Chukua mtoto. Weka mikono kifuani. Baba, nakushukuru. Ninaamrisha kila pepo za udhaifu ziondoke saa hizi ndani ya mwanamke. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe pepo wa magonjwa, pepo wa udhaifu, na kuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Uliyeka kifuani, uliyeka tumboni, uliyeka kwenye mgongo, aga na uondoke sasa hivi, sio kesho, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kimbia haraka. Kimbia. Haya, toka mgongoni. Toka mgongoni haraka. Anza kuaga. Anza kuaga. Anza kuaga. Anza kuaga. Kimbia uondoke haraka kwa jina la Yesu. Toka na kimbie. Pepo wa udhaifu, pepo wa magonjwa, kimbia. Kimbia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Na haribu maskani yako na ngome yako kwa jina la Yesu. Haya, kimbia haraka. Haraka. Kimbia. Haya, toka mgongoni, toka kifuani, kwenye miguu, kila mahali ulipokaa, na uchemshe mwili kwenye damu ya Yesu. Kimbia, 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 kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka, kimbia haraka. Ubebe vitu vyako vyote uondoke navyo leo, vyote, vyote, vyote. Uso bandia, mikono bandia, viungo bandia, beba uondoke kwa jina la Yesu. Achia mifupa yake, achia mishipa yake, achia damu yake, achia haraka, achia damu yake, achia mifupa yake. Sasa hivi, sio kesho, sasa hivi kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Achia mifupa hiyo, achia damu, achia migongo, achia haraka. Haya, kimbia, beba udhaifu wako uondoke haraka, kimbia haraka, na kufusha macho ya mapepo na hata mikono ya pepo, kile iliyoshikilia kiuno, iliyoshikilia mgongo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kimbia. Haya, kimbia, kimbia. Na amuru udhaifu wote kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye damu, kwenye nyama, ukuachie leo kwa jina la Yesu Kristo. Hamwezi kustahimili, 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 hamwezi kustahimili. Uchawi wa mafundo unakatika, uchawi wa vitabu unakatika. Hamwezi kustahimili, hamwezi kustahimili, hamwezi kustahimili, hamwezi kustahimili. Ninavunja maskani iliyokaa. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inatiririka toka kichwani mpaka nyayo za miguu. Hiyo, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Weka mkono juu. Kuanzia leo natoesha silaha zote za ibilisi zilizotumwa kwako kutoka kuzimu ya anga, kuzimu ya nchi, kuzimu ya bahari, na kuandika huru kwa damu ya Yesu. Uko huru kuanzia sasa. Pokea uponyaji. Amen. Baba, katika jina la Yesu naivunja kila limitation, kila ukuta wa kishetani uliowekwa juu ya hii familia kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ule ukuta wa kichawi uliowekwa, yale maapizo na manuizo yaliyoapiwa kwenye hii familia, ninayavunja leo kwa jina la Yesu. Pepo mlioshikilia maisha ya watu hawa leo wamesogelea hii madhabahu, ninakata kila muunganiko wa kizazi, muunganiko unaotesa hii familia, unaotesa hichi kizazi. Nakata hii cheni iliyoshikilia familia yote, iliyoshikilia nyumba yote, kwa jina la Yesu. Nguvu iliyo ndani ya damu, kwa damu ya Yesu Kristo ninaikata vipande vipande limitation iliyowekwa juu ya nyumba hii, juu ya watu hawa. Kwa kuwa wamekuja kwenye madhabahu hii, nakata muunganiko, cheni inayowaunganisha kwenye kongwa la taabu, na alivunja kongwa la utumwa, kongwa la utumwa kwa jina la Yesu Kristo, kongwa la utumwa la familia, kongwa la utumwa nalivunja kwa damu ya Yesu Kristo Mlivyoapiana kuitesa hii familia, mlivyoapiana kuifunga hii familia, kimbia haraka haraka kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaamuru kila nguvu mlizochukua, rejesha kwa damu ya Mwana Kondoo, rejesha kwa damu ya Kondoo. Ninakuachilia na kuweka huru kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Pepo za udhaifu, pigwa na mwisho kuzimu ya bahari ya Hindi, msiinuke hata siku ya hukumu ya Bwana, na kutangazia ukombozi. Kuwa huru kuanzia sasa, free. Baba, katika jina la Yesu nabomoa limitation yote ulimwengu wa roho iliyowekwa kwenye kizazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Yote yaliyotamkwa juu ya hii familia, juu ya hii nyumba, yaliyosomwa kwenye anga, yaliyosomwa kwenye nyota, kwenye jua, nasimama kubomoa hii ukuta kwa damu ya Yesu Kristo. Limitation ya magonjwa yote na kuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Natuma nguvu ya kuharibu kazi zote za ibilisi, natuma nguvu ya kuharibu kazi zote za kuzimu, natuma nguvu ya kuharibu kila kongwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila aina ya limitation iliyowekwa juu ya kizazi, juu ya kizazi, enyi miungu ya familia, enyi miungu mnaoshikilia kizazi na kukiendesha kizazi, toka na uachie pepo wa udhaifu na magonjwa sugu na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anza kuaga, toka kwenye mifupa yake, toka kwenye mifupa yake, kwenye damu yake, kwenye nyama yake, toka na ukimbia haraka kwa jina la Yesu Kristo. Haya, kila limitation, kila limitation, kila maapizo, kila maapizo yote katika ulimwengu wa roho, navunja maapizo ya kishetani, maapizo ya familia, maapizo yote ninayavunja, maapizo nayavunja, maapizo kwa damu ya mwana kondoo. Ninamshika mkuu wa ukoo aliyekamata hii familia, namshika mkuu wa familia aliyeifunga chini ya kongwa na kukamata. Ewe mkuu wa familia, ninakuja kwa radi ya moto, nakuja kwa radi ya moto, nakuja kwa radi ya moto. Ewe mkuu wa familia uliyeikamata hii familia na kuweka chini ya kongwa, kuweka chini ya mateso, ewe mkuu wa familia, ninakuja kwa upanga wa Bwana, kwa damu ya mwana kondoo. Ninakata limitation, limitation yote naikata kwenye ulimwengu wa roho, kila mahali yeyote aliyeko hapa aliye kwenye limitation, kila aliyeko hapa anayesikia hii sauti, ninauwasha moto wa Roho Mtakatifu, na alikuwa moto wa Roho Mtakatifu, na mkamata mkuu wa familia, na mkamata wewe mkuu wa familia uliyeshikilia hii familia, kongwa la utumwa, kongwa la mateso, kongwa la kuchelewa, kongwa la kutofanikiwa, mkuu wa familia uliyeshikilia hii familia kwa sababu ya mali, kwa sababu ya utajiri, na alivunja kongwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, utakapoponyoka utalivunja kongwa shingoni. Naona kongwa inavunjika, inavunjika hiyo kongwa, kongwa na kushika mkuu wa familia, mkuu wa nyumba uliyeshikilia hii familia kwa maapizo na maagano, na kuteketeza vitabu vya kisomo vilivyosomwa baharini kwa damu ya Yesu, angani kwa damu ya Yesu. Kila maapizo, kila walipouzwa kihalali ama kitu kwa halali, ninamkomboa kwa damu ya Yesu Kristo, namnunua kwa damu ya Yesu Kristo, namtoa kwenye mauzo, kwenye mauzo ya ibilisi, kwenye mauzo ya kuzimu, kwenye mauzo ya mali, namtoa kwa jina la Yesu. Njoo haraka, njoo na vitu vyako, njoo na vitu vyako haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo haraka, njoo na vitu vyako haraka, njoo na vitu vyako haraka. Waliouza familia ili kunufaika, waliouza kizazi kunufaika, njoo kwa jina la Yesu. Ninavunja magonjwa ya kurithi yaliyoshika kizazi, yaliyoshika familia. Vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu, vunjika kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru wa mifupa yako, uhuru wa mishipa yako, uhuru wa nyama yako na damu yako. Pokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu. Ninaapisha magonjwa yote yamwachie mtoto huyu sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila magonjwa ya kurithi, magonjwa ya kisayansi, ya kichawi na yatosha kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo natangaza uponyaji wako mtoto kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Upone na uwe huru kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo. Ninaamuru kwa jina la Yesu, macho ya nyoka ninayaharibu kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninarusha upofu na moto kwenye macho ya nyoka, kwenye alama ya nyoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naiharibu alama ya nyoka, alama ya nyoka, alama ya nyoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hii alama ya uadui ya nyoka naivunja kwa damu ya Yesu, naiharibu kwa damu ya Yesu. Alama ya nyoka, alama ya nyoka, jicho la nyoka na liteketeza moto. Ninawasha moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Wote mliojipanga kwa damu ya Yesu Kristo, simama mahali ulipo, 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 simama mahali ulipo. Shambulia.
Kila mipango mibaya iliyopangwa, shambulia hapo ulipo mipango mibaya iliyopangwa juu ya huduma, juu ya mji wa Kisabi. Anza kuomba hapo ulipo, anza kuomba hapo ulipo, anza kuomba hapo ulipo, anza kuomba hapo ulipo, anza kuharibu mipango, anza kuharibu madhumuni ya uharibifu, anza kuomba hapo ulipo, shambulia kwa moto. Ninaona jambo, shambulia, shambulia, kifungo kitawaka, shambulia, shambulia wakuu wa anga la Kisabi walioshikilia, shambulia mawakala wote, shambulia wasambaratisho wote. Anza kuwasha moto, anza kuwasha moto, anza kuwasha moto, anza kuwasha moto, anza kuwasha moto hapo ulipo. Lipua moto, lipua moto, washa moto huko nyuma, anza kuomba huko nyuma, anza kuomba, kila mmoja lipua moto, anza kuomba, anza kuomba, anza kushambulia, shambulia huko nyuma, omba, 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 omba. Naliona jambo, naliona jambo, anza kuomba, anza kuomba, piga wakala wote, piga mawakala wote, maajenti wote, mawakala wote, anza kuwakamata, kamata mitandao yao, kamata minara yao, kamata frequency zao, kamata, kamata, kamata. Ninavunja magonjwa ya kurithi, ninavunja limitation. Omba, omba juu ya mawakala wote, omba. Naona jambo, naona jambo, naona jambo zito, naona jambo zito. Kwa kadiri maombi yanavyokwenda, ulimwengu wa ibilisi unapigwa, ulimwengu wa kichawi unapigwa, ulimwengu wa kiganga unapigwa. Naliona jicho la nyoka inapasuka, ile antena ya nyoka inapasuka. Pasua kwa radi ya moto, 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 pasua kwa radi ya moto. Piga jicho la nyoka, piga mnara wa kichawi, piga antena ya kichawi, sambaratisha. Wewe shika maiki wewe, shika maiki wewe, piga mnara wa giza, piga mnara wa giza kwenye anga la Kisabi, piga, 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 piga. Ninaona jambo, ninaona jambo, naona jambo, naona jambo. Kuna wakala naiona minara ya giza iliyoinuliwa kwenye madhabahu ya giza iliyoinuliwa, piga anga la Kisabi. Naona jambo, naona jambo, lipua moto.
Tunaachilia moto kila mahali, kwenye mito, kwa damu ya Yesu, tunapiga kwenye anga, tunapiga kwenye anga, kila mahali tunapiga moto, tunawasha moto, tunawasha moto, moto wa Bwana unapita, unapita, moto, moto unateketeza kila wakala aliyetumwa kuharibu kazi ya Bwana. Kukamata watoto wangu, leo lazima tunatia moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya moto, kwa damu ya moto, tunashambulia kwenye anga, tunapiga moto, tunawasha moto, tunawasha moto kwenye matumbo, pigwa kwa moto, kwenye matumbo, pigwa moto, kwenye vichwa, pigwa moto, kwenye vichwa, kwenye miguu, pigwa moto, machozi ya kuzimu, machozi ya kuzimu, yanakamatwa, yanakamatwa, wanakamatwa, wanakamatwa, moto kwa moto, moto kwa moto, tunashambulia, tunashambulia, tunaachilia moto, tunaachilia moto, kila mahali, kila mahali, pigwa kwa moto, kwenye chakula, pigwa kwa moto, kila mahali, kwenye anga, kwenye ardhi, kwenye hewa, tunalinda, tunararua moto, radi ya moto, radi ya moto, inapita hiyo radi, inapita, pigwa kwa moto, wakala yote, wakala yote uliyetuma kukamata fikra za watu, leo ni moto, leo ni moto, tunachemsha moto roho, pigwa kwa radi, pigwa kwa radi, kwa damu ya moto, kwa damu ya moto, kila mahali, kila mahali, tunawakamata kwenye mito, tunawakamata kwenye vitaka, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, kwa damu ya moto, kwa damu ya moto, kwa damu ya moto, kila mahali ulikojipanga
Amri na mamlaka ya kutisha vitu vyote. Wewe ni nani? Tuambie haraka. Chap chap. Tuambie haraka. Eh? Ongea haraka. Ongea haraka. Changamka na kuapisha kwa jina la Yesu tena. Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Ongea haraka. Ongea haraka. Ongea haraka. Na kuapisha kwa jina la Yesu. Tulia. Malaika wa Bwana funga hiyo mkono. Mara moja ifungwe. Tena ifungwe kwa nyuma. Funga. Funga mikono kwa nyuma kwa jina la Yesu. Na kuapisha njoo. Malaika wa Bwana leteni hapa. Leta hapa. Tuambie haraka. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ya? Wewe ni nani? Eh? Sema kisabu fire. Sema kisabu fire. Kisabu fire. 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 Na kuapisha uniapishe, na kuapisha kwa jina la Yesu. Na kuapisha utuambie wewe ni nani? Wewe nani? Wewe nani? Ongea haraka, ongea haraka. Wewe nani? Ongea haraka, wewe nani? Na kuapisha useme. Wewe ni nani? Ongea haraka. Na kwa kadiri nilivyokushika na ongeza moto mara saba. Moto kwenye nyoyo za miguu. Ardhi iliyokamata na iagize itoe moto. Na agiza ardhi itoe moto. Ardhi itoe moto. Kwenye nyoyo za miguu moto. Moto, moto, moto. Moto, moto, moto. Mpaka aseme. Mpaka aseme. Nyoyo za miguu moto. Fire, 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 fire. Kwenye miguu. Fire, fire, fire. Fire, fire. Amri ni moja tu. Nafunga nguvu zako zote za miguuni, za mikononi, kwenye viganja na maneno yanayotoka ndani ya roho. Kisomo kilichotoka ndani ya roho na kifunga. Na ifunga kauli ya kichawi ndani ya roho yako. Ile kauli iliyotokea ndani ya roho, kauli hiyo naifunga. Nafunga misaada yote toka angani, toka baharini, toka kwenye nchi. Nafunga hiyo misaada yote, naifunga yote. Ninaamuru malaika kutoka pamoja na mimi, malaika wa Bwana wa vita, anza kutuliza kisago mfululizo kwa kila nyoka, kwa kila jini, mwanamke mchawi, mwanaume mchawi, bibi mchawi, shangazi mchawi, mama mchawi. Fire! Fire! Roho akili. Ninayo amri. Napasua macho ya nyoka. Napasua macho ya nyoka. Napasua macho ya nyoka. Napasua macho ya nyoka. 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 Pasuka, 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 pasuka. Macho ya nyoka. Macho ya nyoka. Macho ya nyoka. Ninapasua. Ninapasua. Macho ya nyoka. Macho ya nyoka. Pasuka, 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 pasuka. Sema kila alama kwenye paji la uso, alama ya nge tunaifuta, alama ya nyoka tunaifuta, alama ya mdudu tunaifuta, kwenye za miguu, kila zindiko ndani ya tumbo, kila zindiko ndani ya tumbo, sema haribiwa, haribiwa, kila zindiko, kila zindiko, kila zindiko, kila zindiko ndani ya tumbo. Sema ee Bwana Yesu, tunaandika huru maisha ya watu hawa, Ibilisi kuanzia sasa, kazi za ibilisi kwenye matumbo zinaharibiwa, kazi za ibilisi kwenye kifua zinaharibiwa, kazi za ibilisi kwenye mikono zinaharibiwa, kazi za ibilisi kwenye nyayo zinaharibiwa, kazi za ibilisi kwenye utosi.
Yes. Zinaharibiwa. Zinaharibiwa.
Na kuondolea kazi ya ibilisi.
Kazi ya ibilisi.
Naziona nywele walizochukua wakakamata akili yako na kukufunga. Ninaamuru kile chungu kilichoweka nywele kipasuke sasa hivi.
Sasa hivi.
Pasua chungu, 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 pasua chungu. Nimeona nywele, naona nywele za binti huyu kwenye chungu. Wamefunga ufahamu wake. Sema kila chungu pasuka, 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 pasuka. Kila akili iliyofungwa na irejesha. Sema akili iliyofungwa, akili iliyofungwa irejesha, rejesha, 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 rejesha akili ya binti huyu, rejesha akili ya binti huyu, rejesha akili ya binti huyu. Kila nywele kwenye chungu pasuka. Tulia hapo ulipo, tulieni. Ninapasua chungu ambacho nywele za binti huyu zimewekwa ili kufunga akili yake. Napasua tunguli ambayo akili yake imewekwa kupitia nywele zake. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, napasua tunguli, napasua chungu, chungu cha uchawi, napasua tunguli ya uchawi, naipasua kwenye vipande, naamuru akili yake iachiwe, ufahamu wake uachiwe, na kile aliyofungwa katika viganja vya mikono, ninaamuru kila dawa alizoletewa za msaada ziharibike, dawa za msaada za kichawi, pembe ya kichawi, fimbo ya kichawi, kitambaa cha kichawi kianze kushika moto kwenye viganja vyake. Nawasha moto kwenye viganja, kwenye viganja, kwenye viganja, kwenye viganja, kwenye viganja, kwenye viganja, kwenye viganja. Fire, fire. Nimeteketeza pembe uliopewa ya msaada, nimeharibu pembe ya msaada, nimerejesha akili yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na uondoe ufahamu wako kwenye chungu, na uondoe ufahamu wako kwenye giza kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Nafungua nyayo za miguu yako, naifungua hatima yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Uwe huru na uamke katika ufahamu, hautarudi tena huko kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Binti, nakuapisha hapa kwa jina la Yesu. Nakuapisha hapa kwa damu ya Yesu. Amka, njoo. Njoo hapa binti. Mwache aje mwenyewe, mwache aje. Njoo binti. Njoo binti yangu, njoo, njoo. Njoo. Njoo chap chap. Njoo chap chap. Sema leo hii kila walionitumikisha kwa kuifunga akili yangu hawatanipata tena siku zote za maisha yangu. Nyota walioishikilia, nyota ya ndoa, nyota ya kazi, hawataishika tena kuanzia leo. Na wasambaratisha kwa idadi yao, kwa uganga wao, kwa uchawi wao. Sema sambaratika wote mnaonifuatia, haribiwa wote mnaofuatilia maisha yangu, mnaofuatilia nyota yangu, mnaofuatilia kazi yangu, mnaofuatilia ndoa yangu. Sema sambaratika. Sogea hapa. Njoo, njoo, njoo. Ongea kwa ujasiri. Sema sambaratika. Wote mnaonifuatia hamtaniweza kuanzia sasa. Najigeuza kuwa silaha. Kila zindiko ndani ya tumbo, kwenye mikono, kwenye macho, kwenye kifua liharibike kuanzia sasa. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nakupa maisha yangu, naomba uniongoze, niongoze siku zote za maisha yangu. Sitateseka tena katika maisha haya, sitaonewa tena katika maisha haya, kwa jina la Yesu. Sema amen. Weka mikono hivi, weka mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wangu siku zote za maisha yangu. Niko huru mbali na kuonewa. Amen. Fungua kitambaa, jifute, jifute wewe kwa amani ya Bwana. Na kuandika huru kuanzia leo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kuanzia leo kila kilichowekwa ndani ya moyo wako cha kikatili na kiharibu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3. Mwamshe. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila uchungu waliopanda kwenye maisha yako wa mateso, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, limitation ya familia nimeikata kwenye maisha yako, na uchungu wote waliokupandia na ufuta kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, na kufungulia mlango leo kwa damu ya Yesu, na tosha roho ya uchungu ndani yako. Toka! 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 Nikihesabu mara 7 ukimbie. Roho ya uchungu imwache. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jina la Yesu Kristo aliye hai. Free. Kuanzia sasa umeandikwa huru. Mwamshe binti, mlete. Binti njoo. Binti njoo. Njoo hapa binti. Kimbia njoo. Kimbia njoo. Njoo hapa binti. Kimbia chap chap. Kimbia chap chap. Njoo kwa haraka, njoo kwa haraka, njoo kwa haraka. Weka mikono yako juu. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie siku zote za maisha yangu. Kila mateso yaliyonitesa kwa miaka mingi hata nirudia tena, siku zote za maisha yangu, kila uchungu uliopandwa, kila uchungu uliopandwa umeondolewa kwa damu ya Yesu. Wewe umetokea wapi? Ya? Nani? Umekuja na nani? Ndugu yake aje. Weka mkono kifuani, weka mkono kifuani. Weka mkono kifuani. Sema Bwana Yesu, karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu. Kuanzia leo sitahangaishwa na mapepo na majini siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Yesu niko huru, mbali na kuonewa. Tangu sasa malaika wa Mungu muende pamoja nami kila mahali. Amen. Mwamshe. Mwamshe. Watu weka mikono juu, weka mikono juu. Ah, no. Yes. Yule mama yuko hapa. Wekeni mikono yenu juu mahali mlipo. Wekeni mikono yenu juu mahali mlipo. Baba, katika jina la Yesu. Mama, wewe unasali?
Eh,
Mwambie atulie. Wewe unasali?
nasali.
Wapi?
Kutokana na matatizo haya
Unasali wapi?
nilikuwa nasali kwenye makanisa ya maombezi kutokana na kuhangaika na matatizo haya, nilikuwa nasali.
Unasali. Kwa sababu wanakuambia wewe kwamba
Mwalimu
wanakuambia wewe ni nani?
hawaniambii kitu chochote, ninaombewa wananiambia.
Hawakuambii kitu. Asiongee kanisani. Familia inakuambiaje?
Familia yangu sielewi kutokana na
Watoto wako wanakuambia wewe ni nani?
mimi siwezi nikajua, kwa sababu mimi ni watoto wangu nimewawezesha, lakini wamenitenga, ila kuna baadhi wengine wananijali kidogo, ila kuna wengine ambao ni wakubwa ndio wananijali.
Huwezi kujua. Ndio.
Sasa kutokana na matatizo haya, mimi nilikuwa nasali Assemblies barabarani
Wapi?
pale barabarani, nikaacha kutokana na mahangaiko, nikawa naenda kwa manabii waniombee nipone, kutokana kwenyewe ndio ikawa hali ndio kama hivi, miguu haina kazi, haifanyi kazi, hata kiatu nashindwa kuvaa.
Ukaacha. Unajua sababu kwa nini unapata hizo changamoto?
Sielewi sababu, miguu haina kazi.
Hata watoto wako wanaokutenga. Subiri, subiri. Hata watoto wako sababu yao kukutenga, kwa sababu wewe unawatokea ndotoni na kwa sababu wewe unatumikishwa kishetani, na unawatokea ndotoni, na ndio sababu watoto wako wanakuona wewe ni mchawi, na sio uongo, wanakubeba na kwenda kufanyisha kazi mbalimbali.
Kweli siwezi kukataa, ni kweli wananiendesha bila kujijua.
Ni kweli? Okay, sawa, subiri subiri. Okay, subiri. Ndio maana watoto wako sasa Wanakukataa kwa sababu kuna assignment uliopewa juu ya uzao ambao wao wenyewe wanaona changamoto kwenye maisha yao kwa sababu zimesababishwa na wewe kwa kufanya matukio katika ulimwengu wa kiroho ambao unaenda kufanyishwa, na ndio maana sasa haukubaliki. Na si tu hicho, kuna jambo la siri kubwa zaidi. Ngoja sogea mbele ya watu, usiondoke. Unataka kupata ukombozi wa kweli kabisa, wa kweli kabisa.
Kweli kabisa. Mimi sijashika kitu cha kumbukumbu kabisa.
Na ngoja, nataka kupata ukombozi wa kweli kabisa. Sahihi sana. Kuna jambo baba kubwa tutaongea, watu wakitoka tukae mimi na wewe tuongee. Ukinipa ushirikiano leo umepata ukombozi, ukinidanganya na kuacha. Na uwe huru kuanzia leo kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wingi wa rehema na wingi wa uaminifu wako. Nalibariki kanisa lako na watu wako hawa tunapojiandaa na mkutano wa kule Lumu Kisasa. Baba, tunajigeuza kuwa miali ya moto na silaha za vita, na kila atakayekwenda katika mkutano huo, mtoto wa hii madhabahu, na amuru nyayo zake, miguu yake, mikono yake, sauti yake, sura yake, nguo zake ziwe zimezingirwa na moto. Hataki yoyote atakayeinuka kwa hasira ama kwa kiburi katika anga la Kisaki ili kushindana na huduma hii, ataanguka na kuwa makapi mbele ya upepo. Bwana Yesu, ninawaweka mikononi mwako. Nguvu ya damu ya Yesu ikanene juu ya kila kafara, juu ya mji ule, juu ya kila dhabihu, juu ya mji ule, juu ya kila miungu ya mji ule. Yesu, jitukuze na ujulikane una nguvu kuliko miungu. Na libariki kanisa hili kwa jina la Yesu. Tazama, Bwana Yesu ametoa sadaka kwa ajili ya Injili. Mungu Baba Mtakatifu, ukawabariki, ukawazidisha kwa kadiri Injili itakavyohubiriwa, ndivyo baraka zitakavyofuatana na watu hawa, ndivyo mema yatakavyofuatana na watu hawa, wakastawi asubuhi, mchana, jioni, kwa jina la Yesu. Watu wote sema